Hivi ukiulizwa mapenzi nini utajibu vipi msikilizaji? Binafsi mimi nitajibu ni upuuzi tu uliopitiliza, maana hakuna la maana zaidi ya kuumizana mioyo tu. Kwanza sijui hata kwa nini mapenzi yaliumbwa. Msikilizaji, nadhani kwa leo mliosikiliza simulizi ya Nyota mtakuwa mnaelewa vizuri sana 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 sana. Japo nikukaribishe kwenye hii simulizi mpya dada yetu Rita. Naye ameanza kukuuliza ya kwamba hivi ukiulizwa mapenzi ni nini utajibuje? Yaani unampenda zako mtu kwa moyo wote, jitu linakuja kufanya ujinga bila hata kujali hisia zako. Na kuna ile unampenda mtu alafu hana muda na wewe, na usiyempenda ndio yuko busy na wewe kinoma noma. Kwani utasema mapenzi ni nini? Kwani utajibu mapenzi ni nini? Yes, karibu sana bwana. Hiki ni kitu cha moto sana kutoka kwa dada yetu Ritha Story. Haya bwana. Bwana, leo tunaye ndugu yetu anaitwa Maida. Wengi wanapenda kuniita Maya. Sijui hiyo wai wameitoa wapi, wanajua wao. Mi bwana ni binti wa Kiislamu niliyelelewa katika misingi bora ya dini yetu, na nimekuwa nikipendwa sana na familia yangu kwa sifa yangu ya upole na utulivu, huku tabia njema ikiwa kama taji kwangu na uvaaji stara ukiwa kama ngozi, kitu ambacho kinazidi kunifanya nipendwe na kuheshimika sana. Na sisi kwetu tumezaliwa watoto wa kike wawili tu, yani mimi na dada yangu Sumaia, ambaye alikuwa ni mcharuko hatari. Yani yeye kila mahali anajulikana kwa ucharuko wake, kitu ambacho kimemfanya kuonekana ni binti wa hovyo sana, huku mimi nikiaminika kuwa ni binti mtulivu mwenye kujiheshimu nisiye na makando kando. Ila ukweli nyuma ya pazia nilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Yaani mimi sicheki kwamba nafurahia, no, ila ndo nilivyo, mambo yangu ya siri siri. Kwanza mapenzi yameshanipiga mijeredi, tena mijeredi ya Kiyahudi. Hapa nilipo sina hata hamu. Lakini ukiniangalia hivi huwezi jua kama mapenzi yameshanikoroga. Wewe unaweza sema haka kasichana kajawahi hata kuguswa. Na wala hakuna atakayebisha au kusema sijui anaweza kuwa anatoka kisirisiri, maana muda wote ni nyumbani. Nikitoka nyumbani chuo, chuo kuswali, bas. Sasa jiulize, hayo mapenzi yamenikaanga saa ngapi? Akili mtu wangu. Hapa tunaenda kiutu uzima zaidi. Na siku nikija kushikwa, wallahi hakuna mtu atakayeaminika, maana itakuwa ni gumzo. Haya sasa, mtulivu mie kama kawaida yangu. Siku hiyo nilikuwa nyumbani nikijisomea vitabu, maana ndio kilevi changu. Yes, kusoma ndio kitu changu na si mziki, movie na vingine. So siku hii nilikuwa zangu busy nikisoma, mara akaja mama na kusema kwamba Maida, leo saa 2 usiku nitakuwa na kikao na nyie. Sasa neno nitakuwa na kikao lilinishtua. Nikamwangalia like kuna tatizo. Alitabasamu na kuniambia kwamba mtajua muda ukifika, so dadako akirudi umwambie. Basi nilijibu sawa na kurudisha umakini wangu kwenye kusoma. Mama aliniangalia na kuondoka. Taratibu nilifunika kitabu na kumwangalia akiishia na kubaki najiuliza kuna nini? Maana mara zote ukisikia neno nina mazungumzo ama kikao na nyie, bas jua kuna kitu. Nilifikiria sana, mwisho nikaona naichosha akili yangu, so nikatulia. Kweli muda ulienda. Ilipofika saa 10 jioni, Sami akarudi na kufika anajifungia chumbani mwake. Nikajua bibia leo hayuko sawa. Sasa mimi sikutaka hata kumsumbua. Nikamtumia message kuhusu kikao cha usiku. Ujumbe ulivyofika tu, akatoka chumbani kwake na kuja chumbani, akafungua mlango bila hata kugonga. Aliuliza kwamba kuna nini, mbona mama hataki kuongea na sisi? Sasa mimi nikiwa busy kusoma nikamjibu kwamba sijui kuna nini. Akajibu, oh, come on Maida. Utakuwa unajua, hebu niambie basi, eh? Au utakuwa labda atakuwa amejua kama jana nilitoka usiku, si ndio? Nitabasamu na kumwangalia kisha nikajibu ya kwamba sina hakika, kwani jana haukuwepo? Niliuliza, akaangalia pembeni na kujibu ya kwamba ya nilitoka. Nikamwambia okay, tusubiri, huenda kukawa kuna jambo la kifamilia. Akasema sidhani. Aliongea na kushusha pumzi, akafungua mlango na kuondoka. Sasa muda ulienda, ilipofika saa 2:30 wote tukakutana sebuleni bwana. Picha linaanza, tumefika tu. Baba akainuka na kuondoka.
Sasa Sumaya akaniangalia kwa uoga. Akamuuliza mama kwamba mama, kuna nini, mbona umetuita hapa? Sasa mama akasema nimewaita kwa sababu nataka kuongea na nyie, na nilichotaka kuongea ni hiki. Basi alikaa kimya huku akituangalia machoni kwa umakini sana. Kama kawaida yangu mimi nilikuwa nimetulia bila kuonyesha wasiwasi, ila ukweli ndani nilikuwa nina wasiwasi wa hali ya juu sana. Basi bwana, mama alitoa macho yake kwetu na kusema ya kwamba ondoeni shaka, ni maongezi tu. Binti zangu mmekuwa sasa na namshukuru Mungu mmesoma na kumaliza salama. Sasa kimebakia kitu kimoja tu ambacho ndio kiu yetu wazazi wenu. Kitu chenyewe ni kuwaona mkianza familia zenu mkiwa katika msingi mzuri wa ndoa. So niwaulize, je, mna wachumba? Msikilizaji, kuulizwa hivyo niliangalia chini kana kwamba nina aibu. Mama akaniangalia na kusema kwamba binti yangu, sasa ulivyojawa na aibu, vipi unaona aibu kumwambia mama kuwa una mchumba? Nilitikisa kichwa kuwa hapana, huku nikiwa naangalia chini. Mama akatabasamu tena na kusema kwamba achana nalo, unajua hauna maana muda wote uko ndani. Ila huyu mwenye masikio kama panya, tena panya buku, najua huna cha kujibu kwa sababu umewapanga wapanga huko utafikiri sijui nini. Na nikwambie tu upumbavu wako unaofanya, yaani unaofanya upumbavu wako leo ndio unaenda kuamua kesho yako. Sasa endelea, matokeo yake utayapata tu tena kwa uzuri kabisa. Sumaya akataka kusema lakini akaambiwa kaa kimya, unataka kusema nini? Na kuzushia. Sema nakusikia mpuzi wewe. Basi Sumaya hakujibu. Akainuka na kuondoka. Mama akamwambia kwamba naomba huyo aliyekuvuruga leo akuvunje huo moyo wako ili akili kukae sawa, mjinga wewe. Basi aliongea na kunigeukia akaniambia kwa upole tu ya kwamba Maida mwanangu, naomba utambue kwamba mama anajivunia wewe na anaomba kwa Mungu kila siku usije kuwa kama dada yako. Unasikia? Na ninajua hadi leo bado umeutunza usichana wako. Hivyo mwanangu, naomba uendelee kujitunza. Sawa mama? Nikajibu sawa mama. Nijibu kwa upole sana. Mama akatabasamu na kunibusu kwenye paji la uso na kuniambia kuna zawadi yako nilikuletea, twende ukajaribu. Basi niliinuka tukaongozana hadi chumba cha nguo. Akatoa abaya moja kali sana na kuniambia kwamba niliiona duka fulani wakati narudi nyumbani nikaipenda, natumaini itakukaa vizuri. Basi mimi nitabasamu tu na kumwambia kwamba asante mama, bila shaka itanikaa vizuri maana haujawahi kukosea. Basi niliongea na kufunika pazia ili asinione. Nikavua nguo nikiwa nataka sasa kuchukua nguo alionipatia, akafunua pazia kwa nguvu. Nilipiga kelele na kujifunika kama vile yani aliye mbele yangu ni mwanaume na sio mama yangu. Mama alitabasamu na kusema kwamba acha uoga binti yangu, mimi ni mama yako, nimekuzaa na kukulea mwenyewe. Je, unafikiria kuna kilichostirika mbele yangu? Nitikisa kichwa kuashiria hapana, huku sasa mikono ikiwa kifuani. Taratibu mama alisogea na kushika nywele zangu na kusema ya kwamba moja kati ya zawadi alizokupa bibi yako ni nywele. Mwanangu una nywele, yani tena unywele wenye virutubisho vyote. Na ukiachana na nywele za bibi yako, Mungu alikupatia sura ya dada yangu kipenzi kabisa ambaye alifariki bila hata mtoto wala ndoa jamani. Na alikuwa ni kama wewe kuanzia juu hadi chini. Nilimpenda sana lakini haikupendeza. Mungu yeye hakutaka yaendelee kuishi, akamchukua katika umri mdogo sana. Ili kumwenzi niliamua kukupa jina lake. Basi alimaliza kuongea, akanivalisha nguo na kufungua nywele zangu ambazo zilikuwa ndefu na laini sana, zikamwagika mgongoni. Akanishikashika tu. Mara ujumbe ukaingia kwenye simu yangu. Na ujumbe wenyewe ukawa unasema ya kwamba nimemisi utamu wako mama. Msikilizaji, message hii ilikuja ikakaa juu kabisa. Haraka nilimwangalia mama na kuizuia kwa mkono ili asiione. Basi bahati nzuri hakuona. So akanitengeneza nywele pale na kunifunga ushungi vizuri, kisha akawa ananiangalia. Sasa angalia yake iliniambia ana huzuni moyoni. Kwa upendo nikamkumbatia na kumwambia kwamba ni sawa, kama unataka kulia unaweza kulia, wala usijizuie. Nilivyosema hivyo alishindwa kujizuia, akaanza kulia kwa uchungu sana. Mimi nikaendelea kumkumbatia huku nikimpiga-piga mgongoni hadi pale alipohisi nafuu. Akaniacha na kuniambia kwamba samahani mwanangu, nimeshindwa kuzuia huzuni na kulia mbele yako. Nikamjibu hapana mama, kuna vitu ambavyo haviwezi kuzuilika. Hata hivyo mimi ni binti yako, ikiwa huwezi kuonyesha furaha na huzuni mbele yangu utamuonyesha nani? Au una binti mwingine unayempenda na kuhisi amani ukiwa naye tofauti na mimi? Mama akajibu, hapana mwanangu, zaidi yako sina mwingine. Basi nikasema okay, kama ni mimi basi kuwa huru kwa lolote lile, sawa mamangu kipenzi. Basi alitabasamu tu, tukakumbatiana, kisha nikabadilisha nguo na kutoka mle chumbani. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni muda wa kulala, tukaagana, akaingia chumbani kwake na mimi nikaingia chumbani kwangu, ambapo nilifika na kukaa huku sasa nikiangalia ile nguo aliyonipatia mama. Niliwaza kitu na kusogea lilipo kabati langu. Nikafungua na kutoa gauni ambalo nalipenda sana. Nikaliangalia kwa muda na kutoka nalo hadi chumbani kwa Sumaya. Nilifika nikabisha hodi. Akaruhusu niingie, nikaingia na kufika nikakaa pembeni yake. Hakuwa na muda wa kuniangalia, akawa busy kuchati. Sasa nikapiga jicho la wizi kuangalia na chati na nani, nikagundua na chati na mwanaume tena, ilionyesha wana ugomvi. Bibi akawa anatuma vitabu huku mwanaume anajibu sawa, P K okay. Yaani ni sawa, tena unakuta sawa yenyewe ni ya saw ya Kiingereza ile ya SAW. P inajibiwa hivyo au K. Nilitabasamu na kumuita tu ya kwamba Sumaya, anaweza kukwambia kitu? Bila kuniangalia akasema ya kwamba kama unavyoona niko busy, so kama kuna lolote unataka kuongea na mimi unaweza kusubiri kesho. Aliponijibu hivyo mimi sitaki mambo mengi mie. Nilijibu sawa na kuweka ile nguo niliyokuja nayo pembeni na kumwambia kwamba mama amenipatia nguo nikuletee. Niliongea na kutaka kuondoka, akaniita akasema ya kwamba Maida, unaweza kunisaidia kitu? Nikasema ya, niambie nikusaidie nini? Akaniambia kwamba unaweza kunisaidia nitoke saizi maana kuna kitu nataka kukisolve haraka sana. Nikasema ya kwamba kutoka nje saizi Sami, ukiangalia muda ni saa 3 tena naelekea saa 4, so ningeshauri utulie tu, kesho nao ni siku. Sami akanijibu ya kwamba hadi na kuomba unisaidie ina maana inatakiwa leo na sio kesho. Kwa hiyo niambie unanisaidia ama unisaidii? Nilishusha pumzi na kurudi kukaa, kisha nikamwambia kwamba kuna muda ukitumia hisia basi jua utafeli. Sami, hebu tumia basi hata akili basi na utulie. Sumaya akanijibu ya kwamba unasemaje wewe? Hivi unajua mimi ninachoenda kufanya? Au ndo una akili kama za wazazi wako kwamba yani mtu akitoka tu basi anaenda kufanya uzinzi? Nikamwambia kwanza hiyo kauli ya una akili kama za wazazi wako hebu iweke kwanza pembeni na tusiende mbali. Kama unajua jambo linalo kutoa nje saizi ni jema, kwa nini usiage na kutoka kila mtu akijua? Sumaya, sikia, acha kufanya mambo ya kitoto ili hali ushakuwa mtu mzima. Huyo mtu unayetaka kumfuata saizi hakupendi wala hana nia nzuri na wewe. Sumaya akanijibu, oh, unataka kunishauri kuhusu mapenzi? Wow, wewe unajua nini kuhusu mapenzi sasa eh? Unajua nini? Ama unafikiri mapenzi ni hizo hadithi zako tu unazosoma kila siku? Sumaya, hadithi na simulizi ni maisha na matukio tu yanayotokea katika jamii. Tusiende huko. Mimi ni mdogo, sijui lolote kuhusu mapenzi, ila tu kuwa mwangalifu utaja kuuponza ujue. Na nikwambie tu mapema, ukitaka ukutoka na ukarudi na ukakuta mlango wa nyuma umefungwa, basi usije kunisumbua. Niliongea tu hivyo mimi kwa pole na kutaka kuondoka, akaniita kusema kwamba chukua hapa nguo wako bwana, hivi sio vitu vyangu. Nilimwangalia na kusema kwamba unajua kwa nini unaonekana una tabia chafu? Kwa sababu hujajua kwenda na hii dunia. Okay, acha mshamba mie nikavae. Basi nichukua nguo na kuondoka kurudi chumbani kwangu. Kufika nikajilaza kitandani na kufikiria kitu kwa sekunde chache, kisha nikachukua simu yangu na kuifungua ile message. Jina la aliyetuma message hiyo lilisomeka Binamu. Yes, Binamu ndo aliyenitumia message akisema Kamis. Malizia utamu. Umeshtuka eh? Usishtuke bana. Binamu ndo mpenzi wangu. Lakini ni mpenzi ambaye amebaki akiishi moyoni. Unajua kwenye maisha msikilizaji, tena maisha ya mahusiano, kuna ile unampenda mtu ambaye ni ngumu kuwa naye, unaishia kuumia tu. Basi ndo hii. Binamu yangu ndo mwanaume wa ndoto yangu, lakini ndoto hiyo imewekwa kwenye uzio ambao mimi siwezi kuvuka. Zaidi nabaki nikiangalia kwa macho tu. Najua ni makosa, ila nathubutu kusema hili ni kosa kubwa ambalo nimewahi kufanya kwenye maisha yangu yote, na ni kosa ambalo nalifurahia hata kesho. Yes, sijuti hata kidogo. Na kama ikibidi kuadhibiwa kwa hilo, basi nitaadhibiwa huku nikitabasamu. Unajua kwa nini nalifurahia?
Kwa sababu nilifanya kwa moyo pasipo ushawishi wowote. Na nahisi kosa hili ndilo lina tafuna maisha yangu ya mahusiano kiasi cha kunifanya nikutane na vibwengo kila siku. I say, inaumiza sana. Sieleweki eh? Ya, naelewa naenda zigzag. Ila mimi sijali, niko hapa kukuelezea msikilizaji kila kitu bila kuwa na makona makona. Na sasa ngoja sasa nisogeze kiti. Nikae nikuelezee vizuri. Okay. Hapa sawa. Sasa bwana, penzi langu na binamu lilianza miaka hiyo nikiwa naanza kidato cha 5. Unajua ilikuwaje? Nakumbuka baada ya kufaulu katika shule moja hivi hapa hapa tu jijini Dar es Salaam, mama alisema hapana, nikasomee Arusha. Na hii ni kwa sababu alikuwa anapitia changamoto za kiafya kiasi ambacho aliona kabisa kuwa hatuwezi kutoboa. So akaanza kutuweka mbali watoto. Umeona? Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwenye familia yetu, kwa hiyo washukuru tu Mungu kutuvusha. Basi baada ya kuambiwa nitaenda kusomea Arusha, mimi sikuwa na neno lolote la kupinga zaidi tu ya kufanya kile ambacho wanachotaka. Shule ilipatikana, safari ikaandaliwa, na ilipofika siku nikapelekwa airport na dereva wa mama. Ngoja kwanza. Hivi sijawaambia jamani, kwetu maisha ni mwelele. Hela sio shida zetu kabisa. So unaweza kutuita watoto wa kishua, aka watoto wa magari ya njano. Mimi sijishaui, nasema tu msije sema oh kanajishaua, no. Basi nilikoya pipa hadi Arusha. Kufika kule nikashuka huku sasa nikiangazangaza macho kuangalia ambaye anakuja kunipokea. Sasa wakati niko kushangaa shangaa, nikashtuka kusikia nashikwa bega. Nilishtuka na kugeuka haraka, moyo ukashtuka sana. Na hii ni baada ya kukutana na sura kijana aliyekuwa amesimama nyuma yangu huku akitabasamu. Sijui ni muonekano wake ndio ulinichanganya au ni nini, ila nilijikuta nikivutiwa naye sana na kubaki nikimwangalia bila kupepesa macho. Mapigo ya moyo yalibadilika na kudunda tofauti, huku mche wa mapenzi ukianza kuweka mizizi ndani ya moyo wangu. Hey, acha tuite love at first sight. Yes, ilikuwa ni love at first sight bwana. Yaani nilimzimikia jamaa bila hata kumjua yeye ni nani. Sasa mkaka yule baada ya kuona nimeganda kumwangalia akasema, hey, wewe ndio Maida? Nilitoa macho yangu kwake. Tena kwa aibu nikabaki naangalia chini. Kijana yule akashika begi langu na kuniambia kwamba naitwa Zain, nimetumwa kupokea. Nikasema oh, asante sana. Niliongea sasa nikijiuliza kichwani, huyu ndo mtoto wa shangazi au ni nani? Lakini kama nakumbuka vizuri, shangazi ana mtoto mkubwa aliyezaa na mzungu. Sio huyu kweli? Niliwaza na kukosa jibu, maana huyu mtoto wa kwanza wa shangazi nimekuwa nikisikia wakimzungumzia tu, ila mimi sikuwahi kumuona, maana miaka yote anaishi huko kwa baba yake. Basi tukaenda hadi alipopaki gari, akaweka mizigo kwenye buti na kunifungulia mlango niingie. Nami bila kuongea niliingia na kukaa, na yeye akaingia na kuondoa gari mahali pale. Safari yetu iliishia nje ya jengo kubwa la hoteli. Nikataka kuuliza hapo ndo nyumbani au, ila akaniwahi na kusema kwamba nimekuleta hapa ili upate chakula, maana nyumbani hakuna mtu. Nikajibu sawa. Basi bwana, nilijibu sasa nikifungua mkanda na kushuka. Tukaingia ndani na kuagiza chakula, kisha tukakaa kusubiri kiletwe. Zain aliniangalia na kusema kwamba hongera sana, wewe ni mzuri kuliko hata nilivyosikia. Nilitabasamu na kumwambia kwamba asante. Basi kimya kikatawala pale, chakula kikaletwa, tukala, na baada ya kula safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Hatukutumia muda sana, tukafika. Akabeba mizigo yangu na kunitangulia mbele. Nikawa sasa natembea huku sasa nikimwangalia. Moyoni niliomba awe mtu baki kwa shangazi, ili ikitokea nikipata nafasi ya kuwa naye niwe naye bila kizuizi chochote. Basi nilifikishwa ndani na kuoneshwa chumba changu na kuambiwa nipumzike. Nikajibu sawa na kukaa kitandani huku nikiangalia mazingira ya chumba kile. Sasa baada ya dakika kadhaa nikainuka na kupanga nguo zangu kabatini, kisha nikaingia bafuni na kuoga. Basi bwana, sasa nilivyomaliza, yani baada ya kutoka kwa kuoga, nikavaa vizuri kabisa na kutaka kulala. Ila sasa nikasita kwanza na kusogea dirishani. Hapo moyo wangu unaniambia angalia nje. Kufunua pazia nikamwona Zain amekaa sehemu ya kupumzika, huku maua yakiwa kivutio kikubwa pale. Mgeni wa mapenzi, Nikaona mbona kama simuoni vizuri, hebu ngoja nifungue kioo kidogo. Nikafungua taratibu na kumwangalia, bado nikaona ni kama simuoni vizuri. Nikiona tamani ingekuwa kwenye simu ni mzoom, lakini ndio hivyo siwezi, na kusogea alipo nashindwa. Maskini nikabaki nachungulia kama mwizi anayechora ramani ili aibe. Miguu ilichoka kusimama, nikavuta kiti na kukaa huku sasa mikono yote ikiwa mashavuni. Nilikaa hadi nikapitwa na usingizi na kuja kushtuka baada ya kusikia geti likifunguliwa bwana. Haraka nikakurupuka, hapo kashingo sasa kanauma, maana sio kwa pozi nilikuwa nimekaa. Basi chapo nikapanda kitandani na kumalizia usingizi. Baada ya saa moja nikaja kuamshwa na dada wa kazi akiniambia kwamba shangazi anataka kuniona. Basi kiuchovu nikaamka na nikataka kutoka, nikasimama kwanza na kuwaza kitu. We, sijanawa uso chizi mimi. Nilitaka kwenda wapi bila kujiweka sawa? Alafu sasa nikikataliwa niseme sina bahati ama pumbavu zangu kabisa. Ngoja nijiweke vizuri. Haraka nirudi na kujiangalia. Oho, ona sasa sijui hata nimelalaje. Mbona kama nilikuwa natema mate, kama kinyonga vile. Sasa ningeenda hivi, si ningeaibika mpuzi mie. Basi bila kupoteza muda, nilijiweka sawa na kutoka nikiwa msafi kabisa, huku kasura kangu kaupole kakiwa mahali pake. Haya, shangazi kuniona tu, akaamka na kuja kunihug na mabusu ya juu juu. Jamani, shangazi yangu ananipenda hadi ananipenda tena. Na sio yeye tu. Yaani mimi shangazi zangu wote wananipenda na kunitreat kama princess. So shangazi baada ya kunikumbatia kwa upendo na kunikaribisha, akaniuliza kwamba vipi, umeshakula kipenzi changu? Nikajibu ndio. Akauliza saa ngapi? Nikajibu. Basi akaanza mambo yake eti masaa 4, sasa toka umekula na hujala kitu tena, we dada, hebu mwekee chakula mtoto. Nilikataa kuwa nitakula na wengine. Akasema ya kwamba huwezi kukaa muda wote huo bila kula. Ngoja walau upate basi hata matunda tu, sawa mrembo wangu. Basi mimi sikuwa na neno lingine, nikaletewa matunda ya kutosha tu, nikawa nakula haraka haraka. Crush asije nikuta bwana nakula nikaja kuonekana nakula kula kama mchwa. Sasa nikasikia shangazi anasema ya kwamba wewe kula taratibu bwana usije kupaliwa. Komo likanishuka shwa. Nakula taratibu, uzuri sikukutwa na crush. Haraka sana nikataka kupeleka sahani, nikasikia wewe kaa hapo. Dada, hebu njoo uchukue sahani hapa, mtoto kashamaliza. Jamani, huyu mwanamke sijui lini ataniona mkubwa jamani. Mimi nishaanza kutumia nyembe huko kukwangua, bado anaonekana mtoto. Basi dada alikuja na kutoa sahani pale. Maongezi na shangazi bado yakaya yanaendelea. Baadaye akanipeleka hadi chumbani kwake, akanionyesha nguo alizoninunulia na kuniambia nijipime ili kama zinitoshi basi zirudishwe. Nikajipima pale, tatu zikanitosha, nyingine mbili zikawa kubwa. So akasema kesho zitarudishwa. Mimi sikuwa na neno lingine zaidi ya asante na kutaka kutoka chumbani. Akaniambia kwamba hebu subiri, mbona kama nywele yako imekuwa kavu, unatumia product gani? Nikamtajia, akasema ni mama yako alikununulia ama ulinunua mwenyewe? Maana hizo ziko chipa sana, Ndio maana zinaharibu nywele zako. Hebu kesho nikumbushe, ukienda kubadilisha hizo nguo uende ukaangalia hizo nywele. Nikasema sawa auntie, asante. Niliongea huku sasa nikirudisha ushungi wangu bwana. Tukatoka na kurudi sebleni. Kufika tukakuta crush amekaa na watoto wawili wa shangazi. Saa za kuvunjwa moyo zikafika bwana. Si nikatambulishwa kuwa crush ni binamu yangu, yani mtoto wa kwanza wa shangazi. I say, nilivunjika moyo, moyo ukagawanyika vipande vipande. Nitamani kuswitch, nimchukue hata mlinzi nimweke kwenye nafasi ya binamu, halafu binamu aende kwenye nafasi ya mlinzi ili tu asiwe ndugu yangu, ili niweze kumpata. Lakini ndo hivyo, haiwezekani. Ndo kashakuwa binamu yangu. Na kwa nini imetokea hii? Yaani first lover wangu awe binamu kweli? Moyo kweli umejua kuniweza. Yes, umeniweza, maana toka naanza kidato cha kwanza hadi namaliza sijawahi hata siku na moja kumpenda mtu, hata ile kidogo sijawahi. Hii ndo mara yangu ya kwanza na nimeangukia sehemu sio kabisa. Jamani, shame on you moyo. Sijui na wewe ushawahi kuangukia kwenye penzi la mtu ambaye sio sahihi. So usiku ule ulikuwa ni moja kati ya usiku za majonzi maishani mwangu.
Nililia na kuumia kama nimefiwa vile, ukawa ni mwendo wa kutoa vipulizo puani tu. Kibishi siku iliisha. Kesho yake asubuhi shangazi aliingia chumbani kwangu kuniamsha kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Akashtuka na kuniuliza kwamba Maida, mwanangu, mbona macho yamevimba hivyo? Ulikuwa unalia ama unaumwa? Niliinua macho na kujiangalia kwenye kioo. Kweli bwana, nilikuwa nimevimba macho kuonesha kwamba nimelia sana. Haraka nikawaza cha kumdanganya na kusema ya kwamba tumbo lilikuwa linaniuma sana. Akasema, "Hey, wewe mtoto wewe, umeumwa na hujasema jamani. Hebu inuka haraka hapo, safisha kinywa na kutengenezea hapo chai iwe inapoa kiasi. Wewe ufanye haraka haraka nikupeleke hospitali." Kusikia hospitali na ninavyoogopa sindano, nikasema no auntie, niko sawa tu, naona ni mvurugiko kidogo. Akaniambia hakuna cha kuwa sawa hapa, wewe piga mswaki haraka twende hospitali. Basi bwana. Na aliongea hivyo na kisha akaondoka. Nami bila kuchelewa nikaingia bafuni na kujiweka safi, kisha nikatoka na kukuta nimeshawekewa chai. Nikanywa na kukaa nikimsubiri shangazi amalize kujiandaa. Sasa nikiwa nimekaa zangu, akaja Zain na kuniambia kwamba pole, nimesikia unaumwa, vipi, unajisikiaje kwa sasa? Sasa mimi nilimwangalia tu nikatamani kumwambia kwamba mimi siumwi ila nililia kwa sababu yako, lakini sikuweza, nikaishia kuitikia asante tu. Basi akakaa zake mezani na kuanza kunywa chai. Mimi na ujinga wangu sasa nikakazana kumwangalia. Kila nilivyomwangalia na kukumbuka kwamba sisi ni ndugu, roho ilikuwa inaniuma sana. Dakika zilisogea bwana. Mara shangazi akatoka chumbani kwake akiwa hai hai bwana. Alimsemesha Zaini ya kwamba Zaini, nimepata dharura kidogo, so nitaomba umpeleke binamu yako hospitali akacheki hilo tumbo. Then utampeleka kule tulikomchukulia zile nguo. Mkimaliza vyote hivyo mtanipigia ili nione kama itakuwa bado mapema akaonane na Samira, atuambie atumie nini hizo nywele zake ziwe sawa. Umenielewa? Basi Zaini alitikia sawa. Shangazi akaondoka na kutuacha wenyewe. Zaini alimaliza kunywa chai, akajiandaa, kisha tukaingia kwenye gari. Kwa kiasi fulani Zaini alikuwa ni mwongeaji. So muda mwingi alikuwa busy kuniongelesha na matani hapa na pale nini, si unajua. Sasa mimi nikaa nawaza, acha nimwambie ukweli tu kwamba siumwi ili niepuke sindano. Basi nikajitosa bwana, nikamwambia kwamba mimi siumwi ila nilikuwa naangalia tu movie, kwa hiyo nikaogopa kusema maana anti hapendi mtu kuchezea simu usiku. Niliongea huku nikiwa sasa nafikicha vidole. Zaina aliniangalia na kutabasamu kisha akaniuliza kwamba kwa hiyo movie ndio imekuliza? Ila watoto wa kike mna mambo. Sasa unafikiri tunafanyaje sasa? Nikamwambia sijui, ila sitamani kwenda hospitali. Akasema kumbe unaogopa sindano eh? Sikujibu, nikaishia kuangalia chini tu. Alicheka na kubadilisha njia, tukaenda sehemu ya ice cream. Akaniambia haya, tupoteze muda hapa. Nilimshukuru kisha nikachagua ninachotaka na kukaa. Muda ulienda, baadaye tukaenda kubadilisha nguo, nikachukua za kunitosha, kisha tukaenda kwenye mambo ya nywele. Na baada ya mizunguko yote tukarudi nyumbani. Ukweli nilijisikia furaha sana kuwa karibu na Zain, karibu siku nzima. Nikaona sina haja ya kukumbusha moyo wangu kwamba siwezi kumpata. So maisha yakaendelea, nikaanza shule, na kwa upande wa mapenzi yangu kwa Zain nilijitahidi sana kuzuia hisia zangu nisije kuleta shida. Hakika waliosema penzi ni kama kikohozi hawakukosea, kwani pamoja na kujizuia kwa kila namna, lakini bado nilishindwa kuficha hisia zangu. Vituko vitokanavyo na wivu vikawa vingi. Yaani sikuwa nataka kumuona Zaini akiwa karibu na mwanamke wa aina yoyote ile. Na ikitokea amekuja na mdada tu, basi jua sitainuka hata kwa sekunde. Madai na mlinda. Mambo alinizidia, nikaona nitakufa bure, hebu nirudi nyumbani. Sasa kabla ya kumpigia baba, nikampigia rafiki yangu na kumueleza kila kitu ili niweze kupata ushauri. Baada ya kumueleza rafiki yangu huyo aliniambia kwamba no, usiombe kuhama shule maana utapata shida kuzoea mazingira mapya, bado unaweza kupata changamoto kwenye masomo. Si unajua tena kila shule ina utaratibu wake, so mimi nakushauri tu ubaki tu, na kama utaona huwezi kabisa basi omba ukae boarding. Basi ushauri wake niliuelewa, nikaamua bora nikakae shule tu. Sasa kwa kuwa sasa tulikuwa tunaelekea kufunga shule, nikaona nikae kimya ili tukiwa tumebakiza siku chache kufunga ndo nitasema. Kweli nikatulia, ikapita wiki kadhaa hivi tukafunga shule. Ngoma ikaja bwana, shangazi akapata safari na watoto wake wawili, wakaenda kwa ndugu zao upande wa baba. So nyumbani nikabakia mimi na binamu tu.
Jambo ambalo lilikwenda kutoa nafasi ya upande wa pili wa mioyo yetu kuonekana. Unajua ilikuwaje? Acha nikuelezee. Siku hiyo bwana, niliamka asubuhi na kuingia jikoni. Nikashangaa kukuta pamenuna. Sasa nikatoka na kuzunguka nyuma, labda nitamuona mpishi, lakini sikumuona. Nikaenda hadi chumbani kwa Zaina kumgongea. Nikagonga kama mara mbili hivi, hafungui. Nikahisi atakuwa bado amelala. So nikageuka ili kurudi jikoni, maana nikasikia hey. Niligeuka na kukutana na kifua kikiwa wazi. Nilificha macho yangu haraka huku nikimwambia sorry. Zaini akaniambia kwamba acha maigizo bwana, unakuwa kama ndo mara yako ya kwanza kuona kifua cha mwanaume. Niambia unataka nini? Kamjibu samahani, nilikuwa nataka tu chai, lakini nimekuta Bi Hadija yupo. Akasema oh, hivi sikukwambia nimemwambia apumzike, so kama kuna kitu chochote unachotaka unaweza kuandaa mwenyewe. Basi mimi sikutaka kuongea, japo nilikuwa na maneno ya kuongea, ila nikaona haina haja. Hata hivyo kupika sio shida zangu. Basi nikarudi jikoni na kuanza kuandaa chai. Zain alimaliza kuvaa akaja na kusimama pembeni. Akaniangalia kama vile anataka kuniuliza kitu. Mimi nikaendelea na kazi. Akakaa kimya, mwisho akashindwa na kuniuliza kwamba Maida, naweza kukuuliza kitu tafadhali? Nikasema ndio, uliza. Akasema una mpenzi? Swali lake lilinifanya nikamwangalia na kuishia kukaa kimya. Akaniuliza tena, nimekuuliza una mpenzi? Nikajibu hapana. Nilijibu na kurudisha umakini kwenye kile ninachokifanya. Zaini alisogea karibu yangu na kusema kwamba unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nikajibu hapana. Akasema kwa sababu muda mwingi uko ndani na una ukimya ambao umejawa na aibu. Mara nyingi nimekuwa nikikutafakari sana. Sema atakaye kupata tafaidi sana, ila tu kuwa makini kwa wanaume huwa wanawaonea sana watu kama wewe. Nitabasamu na kukaa kimya. Zaini akasema tena kwamba natamani siku moja nione nywele zako, maana kila mtu anakusifia. Aliposema hivyo nikamuuliza unafikiri unaweza kuziona? Akajibu ya. Nikamwambia kitu gani kinafanya ufikiri kwamba naweza kukuonyesha nywele zangu? Akanijibu mimi sitaki kukuambia, ila jua tu nitakuja kuziona na sitaishia kuziona tu. Nikajibu oh sawa. Basi nitabasamu na kuondoka. Nikamwangalia we na kuacha tabasamu. Basi nimaliza kuandaa chai na vitafuno nikaweka mezani na kumkaribisha. Akaja, tukapiga piga story pale. Baada ya hapo tukakaa sebuleni kuangalia movie. Basi kama nilivyokwisha sema, Zaini ni mwongeaji sana. So tulikuwa tukiangalia movie, lakini bado alinipigisha story. Nikajikuta hata si enjoy movie. Muda ulienda, jioni tukatoka kwenda kula mahali na tulivyomaliza tukarudi nyumbani. Ratiba hiyo iliendelea kama wiki hivi, yani asubuhi na mchana tunakula nyumbani, jioni tunatoka. Sasa siku moja tukawa tumetoka pamoja na rafiki zake. Na mmoja kati ya rafiki zake akawa amenichangamkia sana. Na mimi sikuona sababu ya kuwa wa baridi kwake, so nikawa napiga naye story. Story zikakorea. Baada ya kujua wote tunapenda kusoma vitabu nini, ikawa ni mwendo wa kuongelea kitabu hiki na kile. Nikawa sina muda na Zaini. Muda ukaenda, tukarudi nyumbani. Kesho tena akaja na yeye, tukaendelea kuongea nini mambo yetu ya vitabu nini. Ikafikia muda tukabadilishana namba. Sasa kumbe Zaini hakuwa akipendezwa na yote hayo. Nilikuja kushangaa kesho yake naambiwa hakuna kutoka. Nikajibu sawa. Nikachukua simu yangu nikabize kuchati. Sasa wakati jana yake nilibadilishana namba na rafiki yake, akahisi huenda nitakuwa na chati naye. Akawa ananiangalia tu huku hasira zimemjaa. Na kuongea ndo hawezi. Mtoto wa watu sina hili wala lile. Ndio kwanza nikaa niko busy, mwisho uvumilivu ukamshinda bwana. Nikasikia tu huyo unayechati naye atakuharibia maisha. Nikabaki kwani mimi nachati na nani hapa? Akaniambia kwamba unaniangalia, huo ndio ukweli. Hana mapenzi yote na wewe. Kwanza ni muuni sana. Sasa jichanganye likukute jambo. Nilishindwa kumuelewa, nikamuuliza kwamba unaongea na mimi au? Akanijibu kwani niko na nani hapa? Au ndio umevurugwa? Nikajibu hapana, sijaelewa unazungumzia nini. Sasa baada ya kumwambia hivyo, akanijibu ya kwamba hivyo wewe kitu gani ambacho huelewi? Wewe jana ulimpatia nani namba yako? Alafu unapata wapi ujasiri wa kujenga mazoea na watu kwa haraka hivyo? Nikasema jamani, kwani yule si ni rafiki yako ama? Akanambia ndio ni rafiki yangu. Ila ni wapi nimekuambia ama kukuruhusu wewe karibu yake? Ama ujue kama wewe bado ni mwanafunzi? Nikasema samahani, ila hakuna chochote kinachoendelea kati yetu, tunaongea tu mambo ya vitabu tu. Akasema hata wenzako walianza hivyo hivyo na saizi wako leba wanasukuma watoto. Basi aliongea hivyo na kuinuka akaondoka. Nikabaki na mshangaa, kwani amekuaje, mbona kama mkali ghafla? Sasa akili yangu ilivyo, badala niache kuongea na huyo rafiki yake ndo kwanza nikazidisha. Nakumbuka siku mbili baada ya sekeseke hilo kupita, nilikuwa zangu chumbani, nilikuwa na Nikipiga story tu na huyo rafiki yake, na zilikuwa story tu za kawaida, na story zetu ni kuelezana tulichosoma kwenye vitabu. Sasa saa ngapi Zaini asingie chumbani bila hata hodi? Moja kwa moja akaja kunikwapua simu na kuangalia naongea na nani. Alivyoona rafiki yake tu akanani kwa hasira sana, akaniuliza kwamba wewe nilikwambia nini, unafanya nini? Nikasema sorry tuko, yani hakutaka hata nimalize kuongea. Akasema wewe mlikuwa mnafanya nini ambacho yani kinafanya muongee muda wote huu? Au nafikiri mimi nilikuwa sikusikii? Anaongea kwa hasira sana. Sasa na mimi moja kati ya kitu nilichokuwa nacho kwa miaka ile, msikilizaji, ni kushindwa kujieleza. Hasa mtu akiniongelesha kwa hasira nilikuwa nashindwa kujieleza. So nilijikuta nakaa kimya huku machozi yakinitoka. Zain akanitishia kunisemea kwa baba. We, sasa nisivyotaka kuwa na sifa mbaya kwa baba, nilimshika mkono haraka na kumwambia kwamba Zain, tafadhali naomba usimwambie baba. Mimi naahidi kweli sikuwa nikiongea naye mambo ya mapenzi, kama unabisha mpigie muulize. Nilivyosema hivyo, alinisogelea na kunishika kichwani bila kutarajia, akachomoa pini iliyokuwa imeshikilia mtandio na kutoa mtandio. Akaona haitoshi, akavuta kikofia nilichokuwa nimevaa na kufanya nywele zangu kubakia wazi. Nilimwangalia kwa mshangao sana bila kuongea, akatona kibanio, nywele zote zikajiachia. Wa! Aisee, bado niliganda nisimuelewe ni kitu gani anataka kufanya. Mara akaanza kuzishika kwa sasa akiniangalia usoni. Ile hasira iliyokuwa katika macho yake ilipotea taratibu na mwisho ikaisha. Kwa sauti ya chini iliyojaa hisia akaniuliza kwamba kwa nini unakuwa mbishi kufanya vile ninavyokuambia? Ha? Au unataka nimtoe mtu meno ndio utaelewa kwamba sitaki ukae karibu na mwanaume mwingine zaidi yangu? Maneno yake yalinifanya nikaguna. Akiwa anaendelea kushika nywele zangu taratibu akaniambia kwamba leo iwe mwanzo na mwisho kuongea na huyo jamaa, unanielewa? Nikajibu sawa. Basi nilijibu huku nikiangalia chini kwa aibu. Akanishika kidevu na kuniinua uso wangu. Kisha akasema ya kwamba nataka urudie nimesema usifanye nini? Nikamwambia nisiongee naye tena. Akanijibu okay vizuri. Na sio yeye tu, bali mwanaume yoyote zaidi yangu, sawa? Nilijibu sawa kwa kutikisa kichwa na kutaka kurudi nyuma. Akanirudisha karibu yake na kusema ya kwamba nataka leo tufungue ukurasa mpya mimi na wewe, na ukurasa huu hautafungwa kamwe. Nikamwambia unamaanisha nini kusema tufungue ukurasa ambao hautafungwa kamwe? Alitabasamu na kusema kwamba najua unajua kwamba namaanisha nini, ila kwa kuwa umeuliza acha nikujibu kwa vitendo. Basi bila kutarajia alinikisi kwenye lips. Kwa uoga nilimsukuma na kurudi nyuma. Zaini hakuogopeshwa na kusukuma kwangu, ndo kwanza alipiga tu kunifuata tena. Kwa hofu nikawa narudi hasa nyuma, mwisho nikafika kutana na kubaki nimeganda kumwangalia. Akiwa na uso wa tabasamu akaniambia kwamba haina haja ya kuendelea kuteseka ili hali kila mmoja anamhitaji mwenzake. Maida, mimi nakupenda, lakini najua naona nipenda pia. So tafadhali naomba tuianze safari ya mapenzi pamoja. Nikamwambia hapana Zaini, sisi ni ndugu hatu. Kabla sijamalizia alinizuia kwa kuniambia kwamba hatujazaliwa na baba mmoja wala mama moja, so tunaweza kuwa na tusipate madhara yote. Hata hivyo niko tayari kupewa adhabu yoyote kali, ila sio kuwa mbali na wewe. Sasa maneno yake jumlisha upendo niliokuwa nao juu yake vinifanya nione yuko sahihi, kwani sisi ni ndugu wa baba mmoja wala mama mmoja? Hapana. So kwa moyo mmoja nikakubali kuingia kwenye mahusiano na Zaini. Na katika siku ile tulifungua ukurasa rasmi wa penzi letu. Kijana akafanikiwa kuwa mwanaume wangu wa kwanza. Basi siku zilienda, tukaliishi penzi letu vizuri tu. Mwaka wa kwanza ukapita na wa pili, hatimaye nikamaliza elimu ya kidato cha 5 pamoja na 6, nikawa tayari kuingia chuo. Sasa bahati mbaya bwana, nikatakiwa kurudi Dar ili nikaendelee na masomo, kitu ambacho kilinifanya nikakosa raha, maana sikutaka kukaa mbali na Zaini wangu hata kidogo. Lakini sasa kwa kuwa elimu ni muhimu sana, ikanibidi kuondoka Arusha na kurudi nyumbani, ambapo nilifika na kufuata taratibu zote, kisha nikaanza chuo rasmi. Swala la kuwa mbali mbali lilitunyima furaha kabisa. Mwisho Zaini akaamua kuachana na maisha ya Arusha, akanifuata Dar. Tukaendelea na penzi letu kama kawaida. Sasa kwa kuwa nyumbani tunaishi maisha ya kubanwa sana, ilikuwa ni ngumu kuonana, hasa kwa nyakati alizokuwa akinihitaji. Mtoto wa kike nikawaza na kuwazua na kuona hapa ninahitaji mbinu mbadala.
So nikawa nikienda chuo na hakikisha nina muda wa kusoma na kwenda kuenjoy na mpenzi wangu. Na wakati mwingine nikiagizwa na mcheki ananua vitu nilivyoagizwa, vinakaa kwenye gari, kisha sisi tunatumia muda wetu vizuri. Maisha ya kuruka baadhi ya vipindi, kudanganya naenda sehemu fulani then napita kwenye mambo yangu na njia zingine nyingi. Ilifika muda nikachoka, maana wasiwasi wa kuja kugundulika na familia ulinitesa sana. Nikawaza namna wazazi wanavyonipenda na kuniamini, nikaona hapana, itakuja kuwa maumivu makali kwa wazazi, kitu ambacho sitaki. So nikavunja mahusiano yangu na Zaini. Haikuwa rahisi hata kidogo. Hata Zaini mwenyewe hakunielewa kabisa. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa hadi akataka kuja nyumbani. Nikampigia magoti na kumuomba kwa machozi aniache tu, lakini bado alikataa. Nakumbuka aliniambia kwamba kama umeona hatuwezi kuendelea ni wewe, lakini mimi siwezi kukuacha, siwezi kamwe. Du! Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa nimeshajieleza sana, nikaona basi akae na maamuzi yake, la mimi tayari nimeshajitoa. So kuanzia hapo nikaufunga mlango wa penzi letu. Mwaka ulipita nikaamua kuanzisha mahusiano, lakini sasa yalikuwa na mahusiano ambayo yani yalijua kunikaanga. Baadaye nikachoka na kutoka nikiwa kama nimepigwa shoti. Nikajipa muda na kuingia kwenye mahusiano mengine. Sasa ili uhusiano bwana lenyewe hata sikujua linahusiana na nani, linahusiana na nini. Yaani sielewi. Miezi mitatu tu likafa. Nikasema hebu ngoja nikitulize. Ikapita miezi 6, nikaona sasa moyo umepata pumziko la kutosha. Hebu tuone safari hii tuna nini? I say, hili ndo lilitaka kuondoka na roho yangu. Yaani nilikorogwa vya kutosha. Nikasema ye, cha kufia nini? Kwani mapenzi ni nini hadi nisiishi bila yenyewe? Hey, kwanza sioni hata faida yake zaidi tu ya kukomoana tu kuta za roho. So nikaliacha liende. Niulize sasa nilikaa muda gani? Moyo huu natamani hata yani tamani hata kutukana, yani nimetoka kwenye uhusiano nikiwa hata kutembea siwezi. Ila miezi ikapita nikawa kama nimesahau, nikajitumbukiza tena. Sitaki kuelezea hili lilikuwaje, ila jueni tu mai wenu niko single, niko single, singular singwengwe. So hiyo ndio ilikuwa ni story yangu fupi ya mimi na first lover wangu aka Binamu. Na unaweza jiuliza kama tuliachana, mbona kanitumia ujumbe kama huu? Mai wangu, kama nilivyokuambia, huyu kijana kagoma kuniacha. Ni mwaka wa 3 sasa unavyonisikiliza hivi, lakini bado hataki kuamini kama penzi limekufa. Lakini hata mimi niwe mkweli mwenyewe, bado anaishi moyoni mwangu. Tena sio moyoni tu, hadi kwenye mishipa inayosambaza damu kaja. Lakini ndo hivyo, najitahidi kujiweka mbali naye kwa hali na mali, cause najua nikiwa mbele yake sitoboi hata kidogo. Basi bwana, niliangalia ile message, nikafuta na kuweka simu pembeni, kisha nikalala zangu. Kesho yake asubuhi niliamka na kusaidizana kazi na binti wa kazi. Ilipofika saa 4 nikachomoka zangu kwenda kwa rafiki yangu. Bahati mbaya sikumkuta. Nikaona acha nimpigie chizi mwenzangu anaitwa Kasim aka Muogo Mchungu. Basi namuitaga Muogo Mchungu kwa sababu ya mambo yake, yani ana mambo machungu machungu tu. Basi simu iliita mara moja tu akapokea, akasema we mboya vipi? Nikasema safi chui, uko wapi? Akajibu kwamba niko home, vipi kuna issue gani? Kaambia hakuna la maana ila nakuja hapo. Akasema fresh. Basi nikata simu na kuchukua usafiri moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Kufika tu napokelewa na hotpot yakiwa mezani. Nitabasamu na kumwambia kwamba haya mambo ndio nayapendaga na nimefika wakati mzuri. Akasema acha shobo mtoto wa kike wewe, hakuna kinachokuhusu, kwa hiyo tuliza mshono hapo. Nikasema thubutu yako. Yaani ule nimekaa hapa hapa tu. Kisa nini? Wallahi utarudi jikoni. Akasema arudi nani? Kwanza nimemisi juisi bwana, hebu nitengenezee. Nikasema nyo, eti umemisi juisi. Pigia demu wako aje akutengenezee. Akasema fresh. Nisione unasogeza komo lako hapa mezani. Na nimepika kile unachopenda. Sasa kusikia hivyo nijichekesha tu na kusema ya kwamba sawa nitakutengenezea. Akasema hapo safi bwana. Alafu nimekumbuka bwana, jana nimemuona dada yako maeneo fulani hivi, sio shwari. Nikasema dada yangu yupi? Akajibu kwani una dada wangapi? Nikajibu unamsemea Asumai ama? Akasema acha ujinga basi, kwani kuna mwingine zaidi yake ama? Nikasema oh sawa, niambie alikuwa wapi?
Akajibu, hivi unakumbuka ile klabu niliyokuambia imefunguliwa mwezi uliopita? Nikajibu naikumbuka. Akasema, ndo alikuwepo jana bwana. Tena alikuwa na jamaa fulani hivi kapanda hewani tatu kama zote. Kilichonishtua ni nguo aliyovaa Sami aise. Aise, kilichofichwa ni nyonyo na mali asili tu. Ila vingine vilikuwa wele wele. Nikasema, hebu subiri, yani Sumaya huyu huyu ama? Na kwanza ulimuona saa ngapi wakati jana usiku nilikuwa naye nyumbani? Akasema, wewe usimkinge kifua, mimi nimemuona kwa macho yangu, tena ilikuwa ni mida ya saa 7 hivi kuelekea saa 8. Nikasema hapana, atakuwa wewe utakuwa umemfananisha tu, sio yeye. Akajibu, kwa hiyo mimi simjui Sumaya, si ndio? Nikasema sijasema kwamba umjui, ila kusema kwamba sijui ulimuona usiku huo, hapana. Sumaya jana kutoka nyumbani. Basi Kasim aliinuka na kuchukua simu yake akanionyesha picha. Nikashangaa kweli ni Sumaya. Niliangalia kwa makini nguo aliyokuwa amevaa, nikabaki najiuliza kulikoni kafikia hatua ya kuvaa hivi. Maana hakuwahi kuwa shabiki wa mavazi ya kuacha mwili wazi kiasi kile. Sasa niliwaza na kukumbuka jana alikuwa anataka kutoka. Hii ina maana alitoka kweli na arudi saa ngapi? Basi Kasim baada ya kuona nimepotea kwenye mawazo, alinishtua na kuniambia kwamba acha kuumiza kichwa, ni mambo ya kawaida tu, ila kafikia hatua mbaya kuvaa hivi. Sijui ikitokea akafumwa na baba yako ataongea nini? Kwanza anadhalilisha sana familia, maana mzee wenu anaheshimika sana. Basi nishusha pumzi na kusema kwamba unajua kutoka na kwenda kuenjoy na marafiki sio kitu kibaya, maana hata mimi huwa natoka tena nafanya zaidi yake. Lakini haya mavazi na watu wanaoongozana nao sio poa. Ipo siku yani kitakuja kumramba. Akanijibu jamaa, ndio hivyo bwana. Labda jaribu kuongea naye huenda akakuelewa, ila na wewe umebadilika bwana. Du. Yaani ni kwamba umepata mchumba au maana utulivu huu sio wa kawaida. Nikamjibu, wewe aliyetulia nani? Mzee, najipa likizo tu. Alafu tukimaliza kula kuna sehemu nataka twende mara moja. Akasema umeanza? Nikasema nimeanza nini? Kama hutaki sema. Akasema fresh tutaenda. Basi tuliachana na maongezi tukasogea mezani na kuanza kula. Baada ya chakula alijiandaa na alivyomaliza tukatoka nje. Sasa mimi nilikuwa na muda sana sijaendesha gari aise. So tulivyotoka nje tu moja kwa moja nikakaa upande wa dereva. Nikasikia anasema kwamba ukikaa hapo hakikisha unachangia mafuta. Nikajibu mafuta tu. Nikajua utaongea kitu kikubwa, hebu ingia tusepe chapu. Basi Kasim aliingia, nikaondoa gari tukaanza safari. Sisi sio wapenzi wa mziki kiivo, so njia nzima ilikuwa ni story tu. Na baada ya muda tulifika moja ya fukwe zinazopatikana hapa jijini. Kasim aliangalia nje na kuniuliza kwamba wewe tumekuja kufanya nini? Nikamwambia kwamba nimemiss kuchezea michanga tu. Nilimjibu huku nikishuka. Akabaki ananiangalia kwa mshangao. Sekunde kadhaa mbele akashuka na kunifuata nyuma. Kwa kuwa sasa ilikuwa ni siku ya kazi, hakukuwa na watu wengi kiivo. So tulisogea nikaenda mahali na kukaa huku nikiangalia bahari. Kasimu alinifuata na kukaa pembeni kisha akaniuliza kwamba vipi, ni kitu gani kinakusumbua maana unaonekana kutokuwa sawa. Alivyoniuliza hivyo tunitabasamu na kumjibu kwamba no, nilimiss tu mazingira hivyo usihofu. Akajibu haya. Basi aliniacha pale akaenda kufukuzia wadada huko. Nikabaki nimekaa huku sasa nikiangalia namna mawimbi ya bahari yanavyoenda. Unajua moja kati ya kitu kinanifanya nipunguze hasira ama kuwa sawa mara tu ninapohisi siko sawa ni kukaa fukweni kama hivi. Mimi sijajua unapunguza vipi hasira zako, sijajua labda kwa kusikiliza simulizi ama nini. Ila mimi kwa upande wangu yani nikitoka hapa, yani moyo unakuwa ni mwepesi kabisa. Na sijui kwa nini iko hivi, ila ndivyo nilivyo. Na nakumbuka pia mara nyingi nilipenda kuja sehemu hii na Zaini. So mbali na kutaka kuondoa mawazo, nilikuwa pia natumia muda huo kukumbushia matukio ya nyuma ya mimi na Zaini wangu. Sasa nikiwa nimekaa zangu huko macho akiwa mbele bwana, nilishtuka na shikwa begani. Harufu ya marashi niliyosikia ilinifanya nikageuka haraka sana. Nikakutana uso kwa uso na Zaini. Nilishtuka sana kuita Zaini. Sasa nikataka kusimama, akaniambia kwamba haina haja, unaweza kukaa tu. Nilimwangalia huko sasa nikigeuka na kuangalia huko na huko, nisielewe imekuwaje nimkute pale. Alishusha pumzi ndefu na kuniambia kwamba umeshtuka sana kuniona na hisi ya kutegemea kama utakuja kuniona tena. Sasa nikamjibu ya kwamba hapana, ila mimi sikutarajia tu kama nitakuona leo, vipi unaendeleaje? Niliongea na kujitahidi nisionekane kama namwangalia sana. Zaini alitabasamu na kusema ya kwamba kama unavyoniona machoni inaonekana niko sawa, ila moyoni bado na kidonda kibichi. Nikamwambia tafadhali Naomba usifufue hayo mambo saizi. Akanijibu nisifufue kwamba amekufa. Kwanza nimekuwa surprise kukuona hapa na nimekuwa surprise kukuona bado unakumbuka moment zetu. Nikamjibu Zaini, mimi nimekuja ku refresh tu mind, sio kukumbuka moment yote. Hata hivyo haina maana kukumbuka vitu ambavyo tayari vimeshapita. Sasa nilivyosema hivyo, alikaa kimya na kuniangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwamba vimepita. Sikutaka kuongea tena. Nikaona bora niinuke niondoke hapo, maana tutaenda kupishana muda si mrefu. So nikainuka ili niondoke, lakini aliniwahi na kunishika mkono. Akiwa na uso wenye hasira akaniuliza kwamba kwa nini unataka kuondoka ili hali hatujamaliza kuongea. Nikamwambia Zain, mimi sikuja hapa kuongea na mtu yoyote wala hatukuwa na miadi yoyote, so tafadhali sana naomba uniachie mkono wangu niondoke. Zain akajibu, huu ni mwaka wa 3 sasa unanikwepa, na leo nimekuona alafu unaniambia kwamba nikuache. Hivyo nafikiri ni kirahisi sana eh? Sikia Maida, leo mimi na wewe tutakwenda kuweka kila kitu sawa. Nikamjibu ya kwamba kila kitu? Yaani kitu gani cha kuweka sawa? Zain, mimi na wewe hatuna cha kuweka sawa, elewa basi. Nilivyoongea hivyo hakunijibu. Akanibeba juu juu na kutaka kunitoa pale. Sasa nilipiga kelele kumtaka aniache, ila sasa hakunielewa. Kasimu alisikia kelele zangu na kuja mbio mbio, sasa ikawa kisanga. Vurugu iliibuka ghafla bwana. Kasimu hakuwa tayari kuniacha niende, wala Zaini hakuwa tayari kuniacha. Mwisho nikaamua sasa kukubali kuondoka na Zaini ili tu kuepusha ugomvi, maana walishashikana mashati. Kasimu aliuliza mara mbili mbili kama nimetaka kuondoka kwa moyo mmoja, nikamwambia ndio. Hapo niongea tu kishingo upande. Basi akaniacha niende, ila akasema nikipata shida nimpigie. Basi nilijibu poa na kuongozana na Zaini hadi kwenye gari. Kufika nikamwambia kwamba haya, unaweza kuongea ukimaliza niondoke kwa zinatakiwa kurudi nyumbani mapema. Jamaa hakujibu. Aliwasha gari na kuondoka kwa mwendo mkali sana. Kwa jinsi ninavyoijua akili yake, nikajiambia nikae kimya tu kabla sijapelekwa mtaroni. Basi aliendesha hadi nje ya nyumba na kufika akawa anapiga honi kwa fujo. Zikapita kama sekunde kadhaa hivi, geti likafunguliwa. Akaingia bila hata kuingia parking. Alisimama na kunishusha mkuku mkuku hadi ndani. Alinifikisha chumbani na kunisukumia kitandani akafunga na mlango. Sasa mimi nikataka kuongea ila akaniwahi na kuniuliza kwamba so kile kivulana chako ndo kinakuchanganya, si ndio? Nikamwambia kwamba Zain, tafadhali naomba utulie ili tuweze kuongea kwa utaratibu. Sasa niliamua kushuka baada ya kuona ana hasira kali. Taratibu akanisogelea karibu na kuniuliza kwamba unataka nitulie hivi, ungekuwa mimi ungeweza? Eh? Nakuuliza ungeweza? Okay, tuseme basi ungeweza kustari, ulishaniondoa kwenye maisha yako. Ila umewahi kuwaza kuhusu mimi au unafikiri ni rahisi kwangu kumpenda mwanamke mwingine kama ninavyokupenda wewe? Nikasema kwamba Zain, tafadhali kubali basi baba, eh? Ndio najua ni ngumu lakini tambua hatuwezi kuwa na future yote. Akaniambia kwamba kwa nini tusiwe nayo? Eh? Kwa nini tusiwe nayo? Ili hali tunapendana kwa sababu ya ndugu. Maida, mimi sio kaka yako, ni binamu yako na inaruhusiwa binamu kwa binamu kuoana. So haina haja ya kuvunja mahusiano haya. Nikasema inaweza kuwa inaruhusiwa Zain, lakini sio kwetu. Au nafikiri mimi yani nitamfesi vipi baba yangu? Zain akajibu ya kwamba kama haijawahi itatokea kwetu, na kuhusu baba yako nitaongea naye mwenyewe. Nikasema no, no, no Zain. Hivyo unataka baba nionaje? Sikia, mimi siko tayari. Zain akasema uko tayari eh? Kwa hiyo maneno yako na ahadi zako zote hakuna hata moja iliyokuwa kweli, si ndio? Nikamjibu ya kwamba zile ni lugha tu za mapenzi wala hazina maana yoyote. Zain alicheka sana. Akasema kwamba lugha za mapenzi? Hivi unajisikia kweli wewe? Eh? Unajua nini? Kuanzia sasa ushakuwa mke wangu. Sahau kuhusu kurudi nyumbani. Nikasema nini? Akasema umenisikia. Nikamwambia Zain, wewe Zain, hivi unawazimu nini? Eh? Kama una kitu kingine unachotaka kwangu sema, lakini swala la mapenzi tumeshamalizana nalo kitambo sana. Hata yani sijui hata kwa nini hadi leo hutaki kuachia. Zain akasema ongea ujuavyo, ila ndio hivyo, leo hautorudi nyumbani, badala yake nitakwenda kumuelezea baba yako. Na hata baada ya kumuelezea akikataa, sitahitaji ruhusa yake. Ninachoamini unanipenda na hilo linatosha. Kuisha habari yangu. Tamueleza nini baba mimi? Basi niliwaza vile wazazi wangu wanavyonipenda na kuniamini, nikaona nikienda kumpoteza baba yangu kwa sababu ya pressure, kitu ambacho siwezi kuruhusu kabisa katika maisha yangu. Haraka nilipiga magoti na kumuomba Zaini kwa machozi, lakini alikaza na kugoma kabisa kuniachia. Mwisho nikaona ngoja nijifanye kumkubali. Basi alifurahi na kumwaga ahadi kede kede. Nikawa sasa na kazi ya kuitikia tu. Baadaye nikamuomba nirudi nyumbani ili kama nikuja aje wakati mwingine.
Akawa anakataa eti anadai namdanganya. Sasa ikabidi mimi nitoe kitumbua tu, maana hawa jamaa kuwatuliza bila kitumbua chai itapoa. Basi ikabidi nitoe kipochi manyoya, akakinyambua nyambua we. Ila ukweli sikutoa tu kwa kumzuga. Akili ilisema hii ni ya mwisho ya kumzuga ili aniache. Ila moyo unasema we, tulingoja sana hii moment. Acha kitumbua kipinduliwe kwenye sahani. Basi na kweli ngome ilikuwa ni kama game la Simba na Yanga. Kila mmoja alikuwa anacheza kwa akili na hisia. Mwisho tukaibuka sawa sawa. Ujinga niliokuja kuufanya sasa, nikasema ngoja nilale kidogo. We, nilijua kuuponza. Yaani nilala kama niko kwangu. Nakuja kushtuka saa 3 kasoro usiku. Yo! Niliogopa na kuwaza nitaenda kusema nini nyumbani. Ukitegemea hapo nimetoka mida ya mchana. Ulastiboni plus kudeka, nikaanza kulia. Sasa nikabembelezwa pale we na kuambiwa kuwa kashaongea nao, so niondoe shaka. Kusikia nimeshaongea nao, machozi yakasimama kidogo. Nikamuuliza umeongea nao nini? Yaani umemwambia uko na mimi au? Akajibu ya kwamba no, nimechati na baba yako kupitia simu yako, nikamwambia unaomba ulale kwa Asia na amekubali. Msikilizaji, huyu Asia ni mdogo wake Zaini. Nikajibu oh, sawa, vipi kama sasa akimpigia simu Asia akamuuliza uoni kama ni itakuwa shida? Akasema bwana, mbona unataka kufanya yani kama yani ndo mara yako ya kwanza kulala nje ya nyumbani eh? Au utafikiri ndo mara yako ya kwanza kudanganya bwana? Au umesahau enzi zile? Basi nitabasamu na kujilaza kifuani mwake, nikamwambia kwamba natamani Mungu atupe kibali tuwe wote. Akajibu ya kwamba atupe mara ngapi eh? Haya, amka basi tukaoge, nataka tuende sehemu fulani hivi tukaenjoy walau masaa mawili matatu. Nikamwambia no baby, mimi natamani kula chakula ulichopika, kama kutoka totoka hata kesho. Basi alijibu sawa. Tukaingia bafuni na kuoga. Baada ya hapo wote tukaenda jikoni. Akaa anapika huku sasa nikimpigisha story. Chakula kilivyoiva tukala kwa kulishana kwa maaba ndindindi. Niseme ukweli tu nilizimisi sana hizi momenti. Lakini ndio hivyo, nikitoka hapa naenda kuzima kila kitu kwa mara nyingine tena. Basi bwana, siku hii iliisha vizuri sana. Kumbukumbu zilizokuwa zimefungiwa ziliachwa na kuongeza zingine za kutosha. Kesho yake asubuhi nikaandaliwa chai tena. Mchana tukatoka na kwenda maeneo, nikazungushwa we. Jioni sasa akataka kunirudisha nyumbani. Nikamwambia no, nitaenda mwenyewe. Hakupinga, akanitafutia usafiri nikarudi nyumbani. Nimefika tu nikamlamba block. Haki ya nani, roho inaniuma, lakini nilimpiga block. Baada ya kumblock bwana, niliweka simu pembeni na kumfuata Sumaya ambaye muda huo sasa alikuwa chumbani kwake. Kufika nikakuta yuko bize kupenzika. Nikamwacha na kwenda sebeni. Dakika mbili nyingi baba akaja na kuniambia kwamba Maida, jana nilikuwa nasubiri urudi ili nipate muda na mazungumzo na wewe. Bila shaka umeshamaliza shughuli zako. He, mbona mazungumzo tena? Niliwaza na kumjibu ya kwamba ndio baba, nimeshamaliza. Vipi, kuna tatizo? Akaniambia kwamba hakuna tatizo, ila nilitaka tu kujua una mpango gani kwa sababu ni muda umepita toka umalize chuo. Nikasema oh, nilitaka tu kupumzika kwanza, ndio maana sijachukua hatua yoyote katika kutafuta kazi. Baba akajibu ya kwamba watoto wa leo mna vituko kweli kweli. Yaani miaka miwili unasema unapumzika, eh? Binti unataka kupumzika hadi lini? Au umeridhika na maisha? Nikamjibu hapana baba, nitaanza tu kutafuta kazi hivi karibuni, so ondoa shaka kuhusu mimi. Akajibu ya kwamba huwezi ukaniambia niondoe shaka kuhusu wewe, ili hali hujachukua hatua yoyote zaidi tu kupoteza muda kupika mandazi, eh? Lakini haina shida bwana, tumekaa na mama yako tukazungumza na kuona tukupatie nafasi katika kampuni yetu. Hivyo jiandae kuanzia wiki ijayo utaanza kazi. Basi nilifurahi na kutaka kumkimbilia ili nimkumbatie, ila nikaishia kuinua mguu mmoja tu. Unajua kwa nini? Huyu mzee pamoja na kuwa na hela za kutosha, ila hajawahi kutolea kizungu. Eti sijui amekufanyia kitu kizuri ukamkumbatia, we utakula kofi huo. Utakula mbata moja uone nyota zikizunguka mbele yako kudadadeki. Hanaga masiala kabisa mzee. Basi kinyonge nikarudisha komwe langu nyuma na kumwambia kwamba asante baba. Akaniambia karibu na kuamini, so sina shida na wewe. Basi kimya kilipita kama dakika mbili hivi, nikamuuliza kwamba baba, samani vipi kuhusu Sumaya, na yeye umempatia nafasi? Akajibu ya kwamba aibu anayonipatia mtaani inatosha kabisa. Nikasema lakini baba wewe? Akasema sijaomba ushauri wowote bwana. Sijaomba ushauri wowote kutoka kwako. Hivyo unaweza kuinuka ukaendelea na ratiba zako. Basi mimi sikutaka kujifanya mjuaji kuongea neno nikaja kutafuta makasiriko hapa.
Nikainuka na kurudi chumbani kwa Sumaya, nikakuta bado anaongea. Ukitaka kujua mayatima wa mapenzi wana visirani, tena visirani Pro Max ndo hii. Kikweli nilipata hasira sana na kumwambia kwamba kwa hiyo kwa hako kapenzi kako kasikoeleweka ndo unadharau watu, ha? Yaani nakuja unaona kabisa nataka kuongea na wewe lakini unajifanya kuwa busy. Hebu kata msimu wako bwana niongee, nikimaliza muendelee kudanganyana wahalifu wakubwa nyie. Basi Sumaya alinikata jicho la hasira na kumwambia huyo kibwengo mwenzia kwamba baby subiri kidogo na kurudia. We barazuri wewe, una shida gani na mimi eh? Au unaona siku hizi yani nimekukalia kimya kwa hiyo sasa unahisi yani unaniuza, si ndio? Nikamjibu kwamba barazuri ni wewe na shangazi zako, mjinga nini? Sikia, nimekuja kukwambia tuliza kipumpwinto chako hicho. Kitulize nyumbani ili umshawishi baba akupe nafasi ya kazi. Sasa wewe hilo domo lako kama kinyeo cha kuku, endelea uone faida yake. Na kwanza nimekumbuka juzi usiku ulitoka, sasa sijui ulipitia wapi au ndo ushamfanya mlinzi bwana wako wa kumzuga, wewe unajua wewe mwenyewe. Ila ulionekana na ile minguo yako ulionekana, minguo ulikuwa umevaa ulionekana. Sasa nikushauri tu, endelea, utapewa tuzo muda si mrefu. Sawa dada eh? Sumaya akanijibu umemaliza? Nikamwambia sijamaliza, mimi nikimaliza nitakwambia shetani la mguu mmoja wewe. Niliongea na kugeuka ili niondoke. Alo, nirukiwa kama Spider-Man anavyorukia ukuta. Nikatua chini pu, acha nishushue makofi ya uso. Alinizaba ya kutosha huko ananiambia kwamba umeshaniona mimi kama kalio yako eh? Umeshaniona mimi kama kalio yako mbwa wewe. Yaani leo nakunyosha, nasemaje nakunyosha. Sasa kila neno lililotoka na kofi na kifinyo. Aisee, nilipiga ukunga huo. Sekunde tu baba huyu hapa. Aisee, hii siku Sumaya hatoisahau. Yaani baba aliingia chumbani kama mshale. Sumaya bwana akanyenyuliwa shwa bila hata kuuliza nini kimetokea. Akatoka naye hadi nje, akaenda nyumba wanaolala wafanyakazi wa kiume. Humo bwana kuna chumba ambacho hakitumiki. Akaingia naye humo, mkanda uko wapi? We, alimcharaza mama ambaye alikuwa ananibembeleza huko sasa anafoka. Aliniachia haraka na kwenda hadi mlangoni. Akamuita baba, Idris, Idris, mwache mtoto wangu, Idris, mwache mtoto wangu. Nimesema mwache Idris, ukimuua mwanangu utamla nyama, niache mtoto wangu. Baba hakuitika, ndo kwanza aliendelea kumtembezea mikanda. Yaani kwa kipigo alichukua anampatia. Ukiuliza kosa ukaambiwa ni kumkuta akinipiga, utasema hapana. Kuna lingine. Oya, mzee alipiga. Mzee alipiga hadi mama akakaa chini na kubaki akilia tu kama mtoto. Hey, nilianzisha ugomvi nikabaki najisikia vibaya na kuona nimemsababisha dadangu nini? Majanga mpaka amepigwa. Na mimi sasa nikaanza kumuita baba na kumsia muache. Bahati nzuri akamwachia na kutoka akiwa na hasira. Haraka sasa mama aliinuka na kuingia ndani akamkuta Sumaya akiwa amelala. Yaani hata nguvu ya kulia hakuwa nayo tena. Basi mama alimchukua akaingia naye ndani na kumpatia dawa za maumivu kisha akamtaka apumzike. Kituko sasa, baada ya kupumzika, alivyoamka tu mama akamuona ana nguvu. Akaanza kumfokea kwa nini alikuwa akinipiga. Sasa unajua mara zote Sumaya huwa anajibizana na mama bila hata kuogopa. So akajua ni kama siku zote kwamba ataongea na atamjibu wala hatakuwa na cha kumfanya. Oya, siku mbaya ni siku mbaya tu. Nakumbuka mama alikuwa anamgombeza huku akitwanga vitunguu saumu. So binti alivyorefusha kamdomo na kumjibu bila kutarajia, mama alimpiga na kitwangio nini ule mwichi. Alimpiga cha kichwa. Nikasikia tu kimya. Wazazi wa Kiafrika ni wauaji walai. Nilitoa macho kwa kuogopa, nikataka kumgusa mama akaniambia, we hata usimguse. Sikazimia huyu, ngoja tuone. Alitoka nje na kurudi na fimbo ya Masai. We, nikaona hii kesi siiwezi. Kusimama kama shahidi hapana. Nikainuka ili niondoke. Sekunde we, alimshushia mgongo. Shwa! Kuzimia kukamwacha. Unazimia? Oya, fimbo limuingia kisawasawa. Akainuka na kunipita shwa. Nilisikia tu pepo fu. Mtu kashapita kitambo wa. Kwa hasira sasa walizokuwa nazo hawa wazee, nikaona acha nikakae chumbani kwangu kabla kibao hakijanirudia. Nikaenda kujifungia chumbani. Hapo sasa karoka na nisuta balaa. Basi chakula kiliiva, dada akaja kutuita. I say nyumbani kwetu moja kati ya kitu ambacho ukifanya unaweza kuonyeshwa bahari yani nyekundu, vunga kula.
Yaani ukitaka, kama hujawahi kuona bahari nyekundu, vunga kula. Yaani kwamba umefanya upumbavu, labda ukagombezwa ama ukapigwa ukafanyeje, alafu tu ukasusa. Hii, kwanza picha linaanza, mzee anaanza kukohoa ile kuweka koo sawa. Kifuatacho utajikuta tu ukihisi kizunguzungu kwa kofi utakalopewa. Yaani ukatae kula. Hey, sio kwetu. Sio kwetu. Kwenu ulikuwa unaambiwa sisi, hey, sijui kula ni acha akute. Wewe sio kwetu. Yaani mzee anahangaika kutafuta hela mle, alafu unakataa kula. Hapa hata kama umetoka kupigwa sasa hivi, utaacha kulia, usogee mezani kula. Ukimaliza nenda kaendelee kulia mama. Kwa hiyo tulivyoitwa tu wote tukasogea mezani. Mimi uso umejaa alama za mikono kwa vibao nilivyowekwa na Sumaya, huku yeye alama za mikanda zikionekana mkononi. Bila kukohoa tulikaa kimya na kula. Sasa baada ya kumaliza tulishukuru na kutoa vyombo pamoja. Sasa sijui Sumaya alikuwa anataka nini, maana siku alishaona imeshaingia giza mapema tu. Ila bado anatafuta matatizo. Yaani baada ya kusafisha vyombo alimfuata baba sebleni akaambia eti anataka kwenda kupanga. Anataka kwenda kupanga. Unajua nishasema tokea mwanzo sitaki kuwa shahidi kwenye lolote lile. So nikawa naangalia picha nzima nikiwa mbali, tena kwa jicho moja tu. Baba baada ya kuambiwa vile alitoa sauti kwenye TV. Alimute. Akamuuliza Sumaya, umesemaje? Sumaya akarudia eti nataka nikapange. Yaani nataka sio naomba. Unajua mtoto unamwambia baba nataka. Yaani sio naomba nikapange baba. Huyu mtoto atakuwa ameitwa na mizimu sio bure. Basi nikasikia baba anamwambia mama ya kwamba mke wangu, hebu naomba maji ya kunywa maana naona koo limenikauka ghafla. Moyoni nikasema, hey, it's about to go down. Walai, ningekuwa mimi sekunde hiyo hiyo ningebadilisha mada kama sio kuondoka. Yaani hata ningesema baba nataka kwenda kupanga vitabu ila sielewi yani funguo iko wapi. Wewe. Yaani mimi ningebadilisha mada mapema kama sio kuondoka. Ila Sumaya ndo kwanza alikaa vizuri. Tena uso ukiwa mkavu. Mama akaleta maji. Mzee akapokea na kupiga fundo. Kisha akamuuliza Sumaya, "Oh, binti yangu, umekuwa eh?" Sumaya akajibu ndio baba. Baba akauliza tena, umekuwa? Sumaya akajibu ndio. Sasa nikaona mama anataka kuingilia mazungumzo, baba akamnyoshea kidole, akamwambia shh. Yaani hiyo ikatosha kuonyesha hapa panawaka moto bila kiberiti. Taratibu nikakaa ili nione vizuri. Ila ndo niko kwa mbali sitaki kuhusika kwa lolote. Basi bwana. Baba akasema kwamba hongera kama umekuwa. Bila shaka huyo mpuuzi mwenye tatuu kama toto la shetani ndo amekufanya ujione kama umekuwa. Au ni yule mwenye tumbo kama chura aliyesimama, eh? Yule mzee mwenzangu. Toba. Mbona kutaja watu tena? Na kamjuaje huyo tattoo man? Nijikuta nawaza huku sasa nimeweka mikono kichwani. Sumaya baada ya kuulizwa hivyo alipata kitete ghafla. Baba akamuuliza tena kwamba Sumaya, naongea na wewe. Nani kakufanya ujione mkubwa? Mr. Tattoo au mzee Kitumbo? Binti alishindwa kuongea. Akabaki anaangalia chini. Sasa mimi nikasikia baba anasema ya kwamba Sumaya, nitakuja nikuvunje hilo bichwa. Au unaona mimi nimekaa kimya na unafikiri kwamba mimi sijui ujinga unaofanya, si ndio? Kwa taarifa yako, ninajua kila kitu unachofanya, ila mimi nimekaa tu kimya na kuangalia tu. Maana kama kuongea nimeongea sana ila uelewi. Alafu saa hizi unakuja kuniambia kwamba unataka kupanga. Ukapanga una kazi gani ya maana mjini? Au ndio huo malaya? Nakuuliza wewe, huko kupanga unapanga na nani? Yaani unapanga na nini yani? Au umeona aibu unaonipa hainitoshi sasa unaenda kuniongezea, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa makini binti. Hakuna mtoto wa kike awaye yeyote atakayetoka kwenye nyumba yangu na kwenda kupanga. Nyote mnatoka hapa mkiwa mnaenda kwa waume zenu. Tosha. Haya, potea. Potea mjinga wewe. Basi Sumaya alitaka kuongea, mama akamzuia. Mama anamjua mume wake kuliko kabla yetu, yani kuliko hata sisi watoto. Basi kinyonge aliinuka na kupiga hatua kuelekea chumbani kwake. Sasa na mimi bila kelele nikainuka na kuingia chumbani kwangu. Oa, unajua siku hii iliisha hivyo. Kesho yake asubuhi tuliamka na kukuta amri mpya.
Picha linaanza bwana. Ngoja nikae vizuri. Picha linaanza, wafanyakazi wa ndani wote walikuwa hawapo. Kuuliza tunaambiwa wamepewa likizo wiki 2. Kwa hiyo wiki zote hizo kila kitu kinachohusiana na ndani ni jukumu letu. Hiyo moja. Mbili, hakuna kutoka kwenda sehemu yoyote. Kwa kuwa tulikuwa sasa tunashinda nyumbani, tukaona si mbaya tutakuwa tunaagiza chakula, si kila mtu akaunti yake inasoma bwana. Mchana bwana ukafika, kila mtu akaagiza cha kwake. Kufika tuchukue simu tufanye malipo. Akaunti zimezuiliwa kwa muda. Hivi namwambia nini muuzaji? Nakwambia nusu mtu wa chakula atu, yani wewe unajua sijata nikuelezeje. Kwa bahati bwana Mr. Tattoo wa Sumaya akaokoa jahazi. Wewe basi kila mmoja alichukua chakula chake na kuingia chumbani kwake. Hapo hatuongei. Madai tumekasirikiana. Haya tukala na kutulia. Jioni ilipofika wenyewe sasa tukatoka na kuingia jikoni kuandaa chakula cha wote. Sasa bwana upande wa Zain alikuwa anahangaika kunitafuta kwenye simu anipati. Moja kwa moja akajua nimefanyaje, nimemlima block. Akaona njia rahisi kunipata ni kupiga kwa Sumaya. Bahati mbaya simu yake ilibaki chumbani, hivyo ikawa inaita bila kupokelewa. Sasa baada ya kuona ananitafuta bila mafanikio, akaona ya nini sasa kujichosha? Wakati anapajua nyumbani. Basi akaingia kwenye gari hadi nyumbani. Kufika akapiga honi, mlinzi akamfungulia. Mimi hapo niko busy jikoni. Sikioni nimeweka zangu my earphone. Muziki unapita taratibu tu, full ku enjoy. Si ndio kushtuliwa na Sumaya ananiambia kwamba mpelekee Zaini kinywaji. Nilisikia ila nikahisi kama sijasikia hivi, nikamuuliza kwamba umesemaje? Sumaya akasema bwana usinichoshe bwana, nimekuambia mpelekee Zaini kinywaji, wamekaa na baba kule nje. Aisee nilishtuka. Yaani mshtuko nilioupata sio wa kuelezea. Haraka nikatoka mbio kama vile sasa niko kwenye movie za Kihindi. Ntende tende kufika nje. Si nikabana kwenye kona na kuchungulia. Nyo, ni yeye tena wamekaa kwa kutulia. Nilihisi miguu inaishiwa nguvu. Nikakumbuka kipigo alichopewa Sumaya jana, walai mimi kitakuwa mara tano yake. Maana Sumaya yeye aliongea, mimi mwanaume amekuja. Na sijui baba yangu atanifikiriaje mimi jamani. Niliwaza huku sasa nikiwa nimeganda kuchungulia, nikasikia mama akiniita ndani. Haraka nikarudi na kuzuga kuwa nilikuwa nje kumwaga uchafu. Sumaya kimya. Basi nikachukua juisi na kumpelekea. Kufika pale akanisalimia, ni kama vile hajaniona kwa muda mrefu. Kidogo kanipunguzia pressure. Nikaona acha nikoleze igizo. Nikaanza kumuuliza za siku, sijui ulikuwa wapi mara vile oh. Kisha huyo nikarudi zangu ndani shwa. Hapo sasa nahisi tumbo joto. Nikaanza kutafuta usalama. Simu iko wapi? Basi nikamtoa kwenye block. Nikawaza nimwandikie message kumsiasi mwambie ama, ila nikaona inaweza kutumika kama ushahidi. Nikaweka simu pembeni. Akili ilivurugika. Sasa nikabaki nashika hiki na acha, nashika kile na acha. Hadi mama akauliza kwamba wewe vipi, mbona kama umechanganyikiwa ghafla? Basi mimi sikuwa na jibu lingine zaidi tu ya kudanganya kwamba naumwa kichwa. Last born wa watu, nikaambiwa nipumzike. Nikasikia Sumaya anasema mama huyo ni muongo. Si alikuwa sawa tu sasa hivi tu. Jibu lake moja tu. Akavuta mdomo. Haya akatotoka mwisho, mie nikaenda chumbani. Kufika ni mwendo wa kuzunguka kama nimechanganyikiwa vile kudaradeki. Mwisho nikakaa dirishani kama bundi. Walikaa hadi chakula kilipoiva wote tukaitwa mezani. Nikatoka na kubaki na muangalia baba kama atakuwa kakasirika, ila muda wote alikuwa nomo kabisa. Basi baada ya chakula mimi na Sumaya tukaingia jikoni kuosha vyombo na kuacha baba, mama na Zaini wakiwa sebuleni. Nakwambia nikawa naosha vyombo kama mweu ili nikakae sebuleni kusikia nini kinaongeleka. Sumaya alichukia kufoka hawezi, akabaki anasonya sonya tu yani. Maana nikasikia mama ananiita, wo, roho yangu nusu iwache mwili, maana so kwa ita ile. Nilitoka natetemeka hadi meno. Kufika pale naambiwa kwamba kamwandalie chumba kaka yako. Yo! Nilishusha pumzi. Hadi wao wakashtuka. Chapu nikatoka na kwenda kuandaa hicho chumba. Uzuri hakukuwa kuchafu, ni kuhitajika tu kubadilisha mashuka tu. So nikatandika vizuri pale. Nilipomaliza nikachukua taulo, sabuni pamoja na mswaki mpya na kuweka bafuni. Ndugu yangu, miswaki hatununuagi moja moja, inachukuliwaga yani dozen inakaa humo. Sio asubuhi asubuhi ndio uanze kuhangaika kutafuta maduka mswaki uko wapi. Sasa Ile nafungua mlango kutoka tu na kutana naye uso kwa uso. Nilishtuka bwana, kana niangalia huku akitabasamu tu. Kabla sijaongea alinishika kiuno na kunivutia kwake. Akana niangalia kwa macho yaliyojaa huba. Haya mambo yalivyo ya kijinga, eti na mimi nikaganda kumwangalia. Na alivyokosa haya akataka kunikisa. Mara mlango ukafunguliwa. Yo! Aliingia Sumaya. Bahati nzuri bwana, chumba kilikuwa kina kama korido dogo hivi. Ndio unaingia sasa. So haikuwa rahisi sisi kuonekana. Sumaya aliniita kusema kwamba we Maida, mama akasema huko bafuni upafanyie usafi kwanza. Hasa nikiwa nimeshajitoa mikononi mwa Zaini, nikamjibu sawa, akaondoka. Kitendo cha kuondoka tu Zaini akataka kunishika tena. Si nikarudi nyuma, saa ngapi nisiteleze? Nikataka kudondoka. Bahati bwana akaniwahi na kuniuliza kwamba kwa nini umeniblock? Nikasema Zaini, tutaongea wakati mwingine bwana, sasa hivi tunaweza kukuta hapa Afrika shida. Akasema kwamba wewe, nimekuuliza swali simple tu, kwa nini umeniblock? Yeah, nilishusha pumzi na kumjibu kwamba kwa sababu mimi sikuwa na jibu la kukupa ndio maana nikafanya hivyo, lakini naomba basi unielewe na unipatie nafasi, maana hili swala sio jepesi kama unavyofikiria. Akaniambia kwamba sio jepesi, sio jepesi kivipi? Kuongea au kuna kingine unatakiwa kufanya mbali na kuongea? Nikamjibu hakuna, lakini sio rahisi zaidi. Akasema sawa, na ndio maana nimekuja. Nitaongea naye mwenyewe, wala huo ugumu unaosema hutakuwepo. Nikasema no, usifanye hivyo tafadhali, mimi nitaongea nao mimi. Zaini akasema oh, kama sijakosea hii ni mara yako ya 5 kama sio 6 unasema utaongea nao. Kisha unafanya hiki ulichokifanya leo, si ndio? Nikasema najua ile ni ya mwisho. Akasema kweli? Nikajibu yeah. Akasema sawa, ila ukiona huwezi wewe niambie. Alafu kingine nitoe kwenye block yako. Basi nijibu sawa na kutoka, nikamwacha niangalia. Niliingia chumbani kwangu na kukaa huko sasa nikiwa sielewi, yani nianzie wapi kuwaambia wazazi wangu? Yani kama ungekuwa ungeambia, yani unaanzaje kuambia kwamba eti unaenda eti unatoka unaenda kumtambulisha binamu yako mpenzi wako nyo. Labda sio mzazi wa Kiafrika. So niliinuka na kuanza kuzunguka kuanzia mwanzo wa kitanda hadi mwisho wa kitanda. Niliwaza sana mwisho sasa nikachukua simu nikaingia Google. Nikaanza kusearch makabila ya Afrika yanayoruhusu ndoa kwa mabinamu. Najua kuna wengine mnanisikiliza lakini mmeshaoana binamu kwa binamu. Japo sikatai kuna makabila yanaruhusu. Kwa hiyo naheshimu sana kabila hizo. Sasa mimi nikaona hata sielewi. Baada ya kusearch huko Google nikaona hata sielewi bwana. Nikatoka na kurudi kukaa. Akili iliwaza sana. Ina maana shangazi yangu awe mama mkwe. Yaani from auntie to mama mkwe. Bado baba yangu akawe mkwe kwa Zaini badala ya kuwa mjomba, from uncle to nyo. Sasa hawa watoto tutakaowazaa itakuwaje? Sasa na vipi kuhusu siku ya mahali? Ina maana baba ataongozana na Zaini kwenda kwa dada yake kunitolea mahali. Ataenda kama nani, mjomba ama? Na akienda kama mjomba ina maana hatokaa upande wangu kama baba. Kwanza mahali haitolewi kule, yani ni hapa kwetu, sasa itakuwaje? Nahisi kuchanganyikiwa. Niacheni mimi jamani, nachanganyikiwa. Niliwaza sana lakini yote niliona ni magumu. Nisiwe muongo. Yaani nilijuta sana kwa nini nilijiingiza mpenzini na Zaini. Hii ni laana tupu. Basi baada ya kufikiria sana na kukosa majibu sahihi, niliamua kulala. Kesho yake asubuhi mama alikuja kuniamsha akinitaka nikashinde kazini kwake. Sasa mimi sikuwa na mudi ya kutoka. Nikataka kumwambia mama kuwa siendi, ila nikawaza leo Zaini atashinda nyumbani, na kama atashinda nyumbani basi niwe na hakika atanisumbua. So sikuwaza mara mbili mbili, nikaamka na kuingia bafuni nikaoga vizuri, nilivyomaliza nikatoka na kuvaa. Baada ya kujiandaa tukaondoka. Sasa tukiwa njiani nikajifanya kuuliza kwamba hivi mama, ni sahihi kweli kwa Tanzania kuoana mtu na binamu yake? Mama akasema kwa nini unauliza, mmeshaanza kupendana binamu yako si ndio? Nikasema hapana mama, nimeuliza tu kwa sababu kuna rafiki yangu anasema eti inawezekana. Mama akajibu ya kwamba inawezekana wapi? Labda kwao, ila kwetu sisi huo ni ujinga, tena ujinga ambao haupo. Yaani mimi leo niende nikamuite mama Zaini mkwe. Wewe hiyo naona kabisa naingia akilini. Tena ikitokea nitakata kikojoleo cha mtu. Maana huo ni ujinga uliopitiliza, upumbavu kabisa. Mtu unakosa wanaume hadi ukatoke na binamu yako. Hadi kufikia hapo niliona haiwezekani. Sikuwa na neno lingine, nikakaa kimya. Sasa tukaenda hadi kazini kwake, akanipa funguo ya gari na kadi yake ya bank, akaniambia nikatembee. Nilikataa na kukaa naye hadi ilipofika muda wa kurudi nyumbani tukarudi. Kufika tukakuta Zaini hayupo. Mimi sikushangaa wala kuuliza maana alinitumia ujumbe mchana. Basi bwana, siku iliisha, kesho yake nayo ikapita. Nikawa sasa naendelea kuongea na Zaini, huku sasa nikiangalia namna ya kumueleza akanielewa, ili kila mtu aendelee na nini na maisha yake. Sasa bwana, upande wa pili kulikuwa kuna familia mzee mmoja hivi anaitwa Mr. Zakaria. Huyu bwana Ana watoto watatu, mmoja wa kike ambaye ndo wa kwanza na wa pili ni wa kiume, huyu anaitwa Tristan, na watatu ni Jovin, huyu ndo wa mwisho. Ni mtoto aliyempata kwa mke wake wa pili Bi Rehema, huku Tristan na dada yake wakiwa watoto wa mama mmoja, yani mke wa kwanza wa Mr. Zakaria. Sasa hawa Tristan na Jovin walikuwa watu ambao hazihivi kabisa, na hii ni kutokana na kutofautiana kwa tabia. Tristan ni kijana fulani hivi ambaye amenyoka. Umeona? Yaani yeye hataki makona makona kabisa. Kunyoka kwake sio kwenye kazi tu, hata mahusiano. Yaani hataki mambo eti sijui ya yes no yes no. Yaani wewe kama ni yes iwe yes, no iwe no. Sio unasema eti ndio afu sijui baadaye useme hapana. We hamtawezana. Kwenye swala la kuongoza biashara yuko vizuri, jambo ambalo limemfanya kupendwa sana na baba yake, huku upendo huo ukiwa kero kwa mama yake wa kambo ambaye ni Bi Rehema. Sasa bwana, tuachane na Tristan, twende kwa Jovin, my friend. Huyu Jovin kuna dada yake. Huyu ni mzee wa watoto zichovya chovya la kutosha. Yaani ukiachana na uchovya uchovyaji wake, hapendi kufanya kazi. Yaani angekuwa amezaliwa familia maskini basi lazima angelelewa na mishangazi huyu. Sasa siku hii ya leo bwana Bi Rehema alikuwa nyumbani kwake. Muda mwingi alikuwa anaangalia nje kana kwamba anasubiri mtu. Muda ulisogea, akawa sasa anafanya kazi ya kuangalia saa tu nini. Mwisho alichukua simu akaangalia namba yenye jina Jovin akapiga. Simu iliita bila kupokelewa. Sasa kwa hasira alikata simu na kumwambia msichana wa kazi kwamba wewe, hebu acha kuandaa hicho chakula kwanza, naona huyo mpuzi sio wa kuja sasa hivi. Aliongea na kuelekea chumbani kwake. Haya, upande mwingine wa story ilionekana gari aina ya Range ikiwa imepaki pembeni mwa barabara. Ndani ya gari hilo alikuwemo Jovin. Sasa hakuwa mwenyewe bali alikuwa na mdada, na muda huo walikuwa busy kuvunja amri ya sita. Zoezi hilo liliendelea kwa dakika kadhaa wakamaliza. Kila mmoja alijiweka sawa. Baada ya kuwa sawa, Jovin alichukua wallet yake na kuchomoa noti kadhaa akampatia binti. Naye bila kupoteza muda alipokea na kushuka. Jovin baada ya binti kuondoka, naye aliwasha gari na kuondoka eneo lile. Safari yake ilikuja kuishia nje ya jengo lao ambapo alifunguliwa na kuingia moja kwa moja hadi parking. Alipaki na kushuka, akaingia ndani na kumpita msichana wa kazi bila hata kumsalimia. Akaenda hadi ulipo mlango wa chumba cha mamake akagonga. Bi Rehema alifungua na kuanza kumsema kijana wake kuwa si mtu wa kwenda na muda. Sasa Jovin alimkatisha bwana kwa kusema kwamba mama, acha makelele basi, wewe unataka niwahi, natumia barabara za angani ama ardhini? Mama akajibu ya kwamba unataka kunidanganya kwamba kuna foleni mida hii kweli Jovin, eh? Hivi unajua nimeacha mambo mangapi kusubiri wewe? Jovin akajibu haya, samahani, niambie umeniita nini? Mama akajibu unaona dharau zako? Jovin akajibu ah, sasa mama unataka mimi niseme nini? Wewe umeniita ama? Mama akajibu ndio, nimekuita. Kwanza twende ukale, baada hapo ndo tutaongea. Jovin akajibu hapo ndo nakupenda gani, unanijulia hadi unaboa. Mama akajibu una lolote. Basi walisogea mezani na kutengewa chakula bila kuchelewa, walikula na baada ya chakula walikaa tayari kwa mazungumzo. Bi Rehema alianza kusema kwamba sasa Jovin, nimekuita hapa ili tuzungumze kuhusiana na kampuni yako. Jovin akajibu kampuni yangu imefanya nini tena? Bi Rehema akajibu ya kwamba tulia basi, mbona unakuwa na kiholo sana eh? Sasa nilichotaka kusema ni kuwa unajua kampuni yako bado changa na ili kukua unatakiwa uwe na wawekezaji na hata kushirikiana na makampuni makubwa. Hivyo nikawa nimepata wazo la kumtafuta Mr. Idris ili upate shavu, na uzuri ukipata ushirikiano kutoka kwa yule mzee utakuwa umeua. Akajibu ya kwamba yani unamzungumzia Mr. Idris upi, yani huyu ninayemsikia mimi au mwingine? Akajibu ya kwamba huyo huyo. Akajibu umechemka, umechemka mama, kama vipi badilisha wazo. Yule baba hawezi kukubali hata kidogo. Kama unabisha muulize Tristan, ana story naye atakujuza. Mama akasema ya kwamba hapo kwenye kukubali kushindwa kabla hujafanya kitu ndio unanichosha. Wewe sikia, yule mzee namjua vizuri tu na nafahamu kuwa sio rahisi kumuingia akakubali. Lakini mimi nina njia ambayo itakuwa nyepesi na nzuri, na naamini kupitia hii utapiga hatua kubwa sana. Sasa kijana akauliza njia gani? Bi Rehema alishusha pumzi ndefu na kuchukua simu yake akamuonyesha picha na kusema ya kwamba unamwona huyo binti ni mtoto wa kwanza wa Mr. Idris. Sasa ili uweze kukua na kuwa maarufu kwenye tasnia ya biashara inatakiwa umuoe huyo binti. Kijana akajibu nini? Bi Rehema akasema ya, unatakiwa uoe kwenye familia ya huyu mzee, na ukifanikiwa hili tu jua utapata zaidi ya vile unavyohitaji. Kijana akasema hapana mama, mimi siko tayari kujiingiza kwenye ndoa kwa sasa, Hata hivyo kwa nini nihangaike wakati jina la baba pekee linanitosha kufika pale ninapohitaji? Sasa mama mtu akamjibu ya kwamba huo ndio ujinga unaokufanya kila siku uonekane mpumbavu. Wewe hujifunzi kwa Tristan au umeona amebweteka? Sikia, mimi na wewe tutakwenda kulifanikisha hili. Na tukishafanikisha tu basi jua utapewa nafasi kwenye miradi ya baba yako. Na sio hiyo tu, lazima usimame sehemu moja na Tristan. Kijana akajibu, kwa hiyo unamaanisha nini nikimuoa huyu msichana mipango yote tuliyopanga itakwenda kutimia? Bi Rehema akajibu 100%. Sasa Jovin alikaa kimya kwa sekunde kadhaa kisha akamuuliza mamake kwamba so nitampata wapi na ndoa hiyo inatakiwa kufungwa lini? Bi Rehema alitabasamu na kumwambia kwamba kumpata ni rahisi sana. Hata hivyo hatuna shida ya kuanza kumtafuta, sisi tunaenda moja kwa moja kwa Mr. Idris. Jovin akasema hapana, hiyo ya kwenda moja kwa moja sio nzuri, tunaweza tusifanikiwe. Mimi nafikiri nimtafute huyo binti na kuanzisha naye mahusiano. Bi Rehema akasema kwamba hatuna muda wa kupoteza, kuanzia mbali kote huko ya nini? Wewe sikia hapa kati kampuni ya Mr. Idris wameingia kwenye changamoto ambayo imepelekea kupoteza kiasi kikubwa sana cha fedha. Sasa ninachotaka ni kutumia nafasi hiyo, yani kabla hawajainuka tu na washindilia na rungu. Baada ya hapo najua watahangaika kutafuta msaada, na unajua mtu atakayewasaidia ni nani? Kijana akajibu sijui. Bi Rehema akajibu ni baba yako. Kijana akajibu subiri, unataka kumuingiza baba kwenye haya mambo? Bi Rehema akasema sijasema namuingiza yeye. Yeye anatumika tu kama daraja tu la sisi kufanikisha lengo letu. Jovin akajibu unamaanisha nini? Bi Rehema akasema maana yangu ni kwamba watakapokuja kuomba msaada kwa baba yako ni lazima wataniona mimi. Na wakija kuniona mimi, hapo ndo nitaanza kuzungusha karata zangu. Jovin akasema hii naiona imekaa kushoto sana, ila sijui huenda tukafanikiwa. Bi Rehema akasema sio huenda, hapo ushindi lazima. Na unajua kwa nini nimemchagua binti yake wa kwanza nikamwacha yule wa pili? Ni kwa sababu huyu binti sio kipenzi chao na ana tabia nyingi ambazo zimeshawachosha. So nitakapoweka ombi la ndoa hawezi kulichukulia kwa uzito sana. Ila kama ningekuwa namtaka yule wa pili kwa 100% nisingefanikiwa. Jovin akasema unahisi huyo uliyemchagua atafaa? Bi Rehema akasema ya, maana shahada ya biashara imelala pale. Hata hivyo baada ya kupata tunachokitaka hatutakuwa na kazi naye, ila utabaki kuwa uamuzi wako tu, uendelee naye ama uachane naye. Basi Jovin alitabasamu na kuangalia picha ya Sumaya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema hii imepita. Sasa msikilizaji, ndivyo ilivyo sasa kwa upande wangu. Sasa turudi huko upande wangu. Baada ya kuona mahusiano yangu na Zaini hayawezi kusimama, niliamua kubaki katika maigizo huku nikitafuta njia ya kuyapoteza kabisa. Siku zilienda, hatimaye muda wa kuanza kazi ukafika. Nikaanza kazi. Wiki ya kwanza tu baba alinipongeza kwa ufanyaji kazi wangu mzuri na kuniambia kwa sasa hana wasiwasi tena, kwani anaamini baada ya yeye nitabaki nasimamia vyema. Mama naye alimuunga mkono ya kuwa ni vyema nikasimama kama msimamizi wa mambo yote ya baba. Niliona sio haki kwa sababu mimi ni mdogo na mwenye haki ya kusimamia ni Sumaya, sio mimi, ila nikabaki ukaa kimya. Basi ulipita mwezi mmoja hivi. Siku hiyo bwana baba akaja na taarifa kuwa amepokea barua kutoka kwa mamlaka mapato kuwa anadaiwa mamilioni ya fedha, ikiwa ni kodi ya miaka isiyopungua 6. Na kibaya zaidi alipewa muda mfupi kuhakikisha kwamba analipa pesa hizo, na iwapo atashindwa kufanya hivyo kampuni itafungwa. Zilikuwa ni habari za kushtua sana. Mama akamuuliza kwamba hii inawezekanaje, kwani si kila mwaka tumekuwa tukilipa kodi, sasa hii imetokea wapi? Mzee akajibu hata mimi sielewi, maana mtu ambaye amekuwa akihusiana na mambo ya kodi ni Abdullah. Na kila mara nilikuwa namuuliza alidai kwamba kodi imelipiwa. Mama akasema sasa kama alikuwa anasema imelipwa, hili deni limekuaje sasa, na umefuatilia au kumuuliza Abdullah mwenyewe? Mzee akajibu toka asubuhi nimemtafuta lakini sijampata. Mama akajibu hapana, hii haiwezekani, huenda wamekosea kutuletea taarifa. Basi baba hakuongea tena, akainuka na kwenda chumbani. Tukabaki tunaangaliana tu na mama. Jambo hilo lilituvuruga sana. Kwa kuwa sasa mimi sikuwa nimeenda kazini kwa siku hiyo, ikabidi nimpigie mkaka mmoja hivi ambaye anafanya kazi katika kampuni yetu. Nikamuuliza kama amepata taarifa hiyo, akasema ndio, na yeye anashangaa imekuwaje, kwa sababu kama ilikuwa hailipi kwa miaka yote hiyo, mbona hawakuwahi kusema lolote hadi leo? Basi mimi sikutaka kuongea sana, nikakata simu na kubaki nikifikiria kwa kina. Akili ikagoma kabisa kukubali. Niliona kabisa hapa itakuwa ni mchezo tu na itakuwa ni watu wanaotaka kutuangusha.
Sasa unajua, miezi mitatu nyuma kampuni ilipata hasara ya kupoteza mamilioni ya fedha, tena kwa sababu ya kijinga sana. Leo hii tena linatokea hili. Hapana, hii sio sawa. Nilianza kuhangaika kutafuta ukweli wa jambo hilo, ila sasa niliishia kujichosha tu, maana sikupata jibu lolote. Baba naye alikuwa bize kuomba mkopo ili aweze kulipa fedha hizo, maana pesa iliyohitajika ni nyingi sana na sisi hatukuwa na hiyo pesa, hivyo tulihitaji msaada kwa hali na mali. Ila bahati mbaya kila sehemu aliyoingia aliambulia patupu. Sasa mwisho kabisa akabaki na tumaini moja tu, Mr. Zakaria, bwana ambaye ni baba mzazi wa Jovin, ambaye ndio walio nyuma ya yote haya. Na pia baba alikuwa ni hapatana Mr. Zakaria kwa sababu ya hizi hizi biashara zao, lakini hakuwa na chaguo lingine zaidi ya Mr. Zakaria, maana peke yake ndiye angeweza kumsaidia. Aliweza kwenda kuomba msaada kwa mtu ambaye hawapatani, ikawa ni ngumu kwake, ila kila akifikiria nguvu na muda aliotumia katika kusimamisha kampuni yake, akaona heri apate aibu kuliko kuacha ipotee. Hivyo akawa tayari kumuona Mr. Zakaria. Sasa kwa nafasi alionayo Mr. Zakaria sio mtu wa kumuonaona tu, yani ili umuone lazima uombe appointment, kitu ambacho kingekuwa kigumu kwake kupata. Hivyo akaona njia rahisi ni kupitia kwa Bi Rehema. Basi alifunga safari hadi ofisini kwa Bi Rehema na kwa bahati nzuri akafanikiwa kupata nafasi ya kumuona. Baada ya salamu, alieleza shida yake na kuomba msaada wa kukutanishwa na Mr. Zakaria. Bi Rehema alitabasamu na kusema kwamba toka nimesikia sakata hili nilijua wazi tu utakuja hapa, na nikupe pole sana kwa changamoto hiyo, na nakuhakikishia tu utalishinda hili na kampuni yako itabaki salama kabisa, ila lazima utoe kitu ili uweze kupata kitu. Basi baba alishtuka na kuuliza kwamba unamaanisha nini kusema nitoe kitu? Bi Rehema akasema kwamba come on Mr. Idris, wewe ni mtu uliyezaliwa na kukulia kwenye biashara, unaelewa kabisa hakuna kitu utakachopata kwa free. Sikia, mimi peke yangu naweza kukusaidia kushinda hili kwa kumshawishi mume wangu bila hata ya wewe kuongea naye, ila nitahitaji kitu kimoja tu, nataka binti yako aolewe na mwanangu. Kauli hiyo ilimshtua sana baba. Akamuuliza nini? Bi Rehema akasema umenisikia, nimesema nataka binti yako Sumaiya awe mke wa kijana wangu. Ukiweza basi nitafanikisha jambo lako. Basi baba alichukizwa sana, akasimama na kumwambia kwamba huu ni mpango wenu, si ndio? Bi Rehema akasema wala, nani anaweza kuingilia serikali kwenye mipango yao eh? Mimi najaribu tu kukusaidia tu, ila malipo yangu nataka yawe hayo, na kama utaona huwezi basi mimi siwezi kukulazimisha. After all, wewe ndio unajua ni nguvu na muda gani uliotumia kusimamisha kampuni yako. Basi baba alimwangalia bila kuongeza neno, akaondoka na kumwacha Bi Rehema akitabasamu tu. Baba alirudi nyumbani akiwa na mawazo mengi sana. Kwa mara ya kwanza nimuona baba akishindwa kula. Nilijisikia vibaya sana, lakini sikuwa na cha kufanya. Kinyonge niliinuka, yani yeye aliinuka na kutuacha wote tukimwangalia, akaingia chumbani. Sasa mimi nikaangaliana na mama. Mama akatabasamu tu kuniambia ni sawa. Kisha naye akainuka na kumfuata mume wake. Sasa mimi nikazungusha macho yangu kumwangalia huyu mtu mzima kisheti ambaye ni Sumaiya. Yaani muda wote watu tuna wasiwasi na majonzi, yeye yuko nomo kabisa, ni kama hakuna kitu. Kwa sauti ya chini iliyojaa hasira nikamuuliza kwamba hivi Sumaiya, una shida gani? Aliinua uso na kunijibu kwa kuniuliza kwamba nina shida gani? Kwani kuna shida gani? Nikamwambia kwamba unaniuliza tena? Hivi sisi tunahangaika na kukosa amani afu umekaa tu. Akajibu ya kwamba he, unajua unanichekesha we. Sasa unataka mimi nifanye nini sasa, nilie ama nifanyeje sasa? Eh? Niumie ama? Sikia, hayo ni mambo yenu. Mimi hayanihusu kwa lolote. Maana hata hiyo kampuni yenyewe mimi sijawahi hata kuruhusiwa kuingia. Sasa leo ikifungwa mimi nitapata hasara gani? Eh? Wewe saidi sana kuumia nao bwana. Maana una faida nayo, ila mimi no, mnitoe kabisa. Nikamwambia Sumaiya kwamba mimi ndio nina faida nayo kwa sababu nimesoma peke yangu. Nilikuwa nakula na kutumia pesa peke yangu. Au unafikiri umelelewa na kutimiziwa mahitaji yako kwa pesa zipi kama sio mapato ya hicho unachoona hakikuhusu, eh? Sumaiya akajibu ya kwamba wewe kunilea na kunisomesha ni moja kati ya majukumu yao. So usitake kunifanya mimi nijisikie vibaya kwa kigezo hicho. Sawa bibie? Nikamjibu na laana wewe. Akajibu wewe ninayo ndio, vipi nikugawia kidogo? Nilichukia na kutaka kuinuka, nikarudi kukaa. Nikasikia anasema kwamba jaribu kususa kula nikuone kama hiyo jeuri unayo. Nilisonya tu na kuvuta sahani.
Kususa kula nako kunahitaji nguvu. Jamani, mimi nakula hatujawahi kukosana. Nitakuwa na mudi mbaya ila kula nitakula tu. Hata hivyo havihusiani na kula kabisa. Basi tulikula na kusaidizana kumaliza na kile cha wapenda nao walioenda kupeana moyo, kisha tukatoa na kupeleka vyombo jikoni. Wadada walikuwa tayari wamerudi, so wakabaki wanaosha vyombo, sisi hao tukaenda kulala. Huko chumbani kwa baba, baba aliamua kumweleza mama kila kitu alichoambiwa na Bi Rehema. Mama bila kupindisha neno akasema ya kwamba sasa kumbe umepata nafasi ya kumaliza haya yote na bado huko hapa unawaza eh? Baba akasema kwa unataka kusema nini? Mama akasema unauliza nataka kusema nini? Kwani Sumaia yuko wapi? Si tupo naye hapa hapa tu. Ha? Hana hata faida. Wewe kubali akaanza maisha huko. Baba akajibu hivyo una akili wewe? Yaani nikamwozeshe mwanangu kwa mtoto wa mtu ambaye sipatani naye kisa kampuni? Eh? Hiyo kampuni ina thamani sana kuliko maisha ya binti yangu eh? Mama akajibu adui yako wapi eh? Na wewe kwani alikulia mama yako hadi useme huwezi kuruhusu mtoto wake kumuoa binti yako eh? Wewe sikia, kesho mpigie simu kuwa umekubali, kama ni ndoa ipangwe, wachukue huyo wanayemtaka, kampuni ibaki salama. Baba akasema Fatuma. Mama akajibu jina langu ndio. Wewe chukua maamuzi bwana. Kama unashindwa wewe niambie nichukue jukumu mimi. Ila sio kurudishana kwenye umaskini kisa kuogopa uadui ambao ulikuja kwa sababu za kijinga tu. Kwanza binti mwenyewe unayegoma kumtoa yupo yupo tu, bora aende kabla hata hajatuletea aibu. Baba akajibu yani unanishangaza sana Fatuma. Yaani Fatuma uko tayari kumtoa binti yako, mtoto ulimzaa mwenyewe kweli? Mama akajibu bwana, hebu acha kutia uzito kwenye jambo dogo tu. Kumtoa kwani umesikia ni kafara au anaenda kuishi maisha yake? Eh? Wewe amua bwana. Amua tumalizane na haya mahuzuni. Hebu nikale zangu mie. Basi mama aliongea hivyo na kuinuka akaingia jikoni na kutafuta chakula walichobakiza. Sasa wakaambiwa tumekula, acha aanze kubwata. Nikasikia mama anasema hawa watoto yani, hawa watoto ambao wanakula chakula cha wazazi wao bila kujali ndio unakana kuwawazia. Hapana, waende tu, waende tu. Tena wapewe na huyo mwingine kama kifungashio, pumbavu kabisa. Mama aliongea na kuchukua mkate akatengeneza na chai. Akawa anakula huku akiendelea kugomba. Sisi kimya. Sisi tulijua hawezi kula bwana, tukala chakula chao. Kwanza tulifunga milango na funguo. Basi siku iliisha, kesho yake nikamkia kazini. Nilienda mwenyewe maana baba alisema hajisikii vizuri. So nikaenda zangu mwenyewe, nilifika na kufanya majukumu yangu nini. Upande wa pili alionekana Mr. Zakaria akiwa ofisini kwa mwanae Tristani. Ni kama walikuwa na maongezi ya muhimu sana. Na katika maongezi hayo Mr. Zakaria alikumbuka kitu na kusema ya kwamba umesikia sakata la Mr. Idris? Tristan akajibu ya kwamba ya nimesikia, ila sasa limekaa kiutata kidogo na nahisi kutakuwa na mchezo unachezwa nyuma pazia. Mr. Zakaria akajibu ya kwamba bila kuhisi ndio ipo hivyo. Kuna mtu anataka kumwangusha huyu bwana bwana, na sijui ni nani, ila nimewaza kitu kupitia hilo. Nimewaza kwamba unaweza kutokea kama mkombozi katika hili kwa kununua share, na kwa kiwango cha fedha kinachohitajika ukisema ununue share utapata takriban 80%. Na itakuwa nafasi nzuri sana kwako kwamba utakapokuja kuziuza ama utakapokuja kuona huhitaji unaweza kuziuza kwa bei ya juu sana. Tristan alimwangalia baba yake kwa sekunde kadhaa na kumuuliza kwamba unadhani kufanya hivyo itakuwa ni jambo jema? Mr. Zakaria akajibu ya kwamba kwenye biashara hutakiwi kufikiria utu, bali unatakiwa kutumia udhaifu wa mtu ili kufika mbele zaidi. So hili liko sawa na nitahitaji ulifanye wewe kabla nafasi hii haijachukuliwa na mwingine, kwa zile kampuni ni kubwa na tayari jina lake liko mbali zaidi. So watu wanaohitaji ni wengi. Tristan alifikiria kwa muda na kumwambia mzee wake ya kwamba no, haiko kwenye ratiba zangu, so acha wengine wafanye. Mr. Zakaria akasema kwamba huwezi kuwa serious bwana. Tristan, hii ni nafasi ya dhahabu sana ambayo hupaswi kuiacha kwa gharama yote ile. Kumbuka miaka mitatu nyuma ulivyohangaika kumplease Mr. Idris ili tu uwe na share. Tristan akajibu, najua baba na nakumbuka, lakini kwa sasa sihitaji tena. Hata hivyo nikihitaji nitapata hata baada ya mtu mwingine kuzichukua. Mzee Zakaria akajibu, utapata ndio, ila sio kwa bei hii ya sasa. Tristan akajibu, ya, lakini sihitaji. Basi Mr. Zakaria alishusha pumzi ndefu na kusema ya kwamba hii kitu ya kuwa na msimamo sana inaweza kukukosesha vitu vingi sana. Aliongea na kuinuka akaondoka. Tristan hakujisumbua hata kuongea, akaendelea na shughuli zake. Basi muda ulienda, jioni yake nilikuwa na miadi ya kuonana na Zaini katika hoteli fulani hivi. So nilivyotoka kazini tu nikaenda moja kwa moja hadi sehemu husika. Nikakuta hajafika. Nikaona muda ambao namsubiri niutumie kumalizia sasa Kazi ambayo niliondoka bila kuimaliza. Nikainuka na kwenda kukaa upande ambao hakukuwa na watu wengi, nikaagiza kinywaji na kutoa PC kisha nikaanza kazi. Sasa wakati nikiwa busy, alionekana Tristan akiingia eneo hilo. Alipofika tu akaja upande niliopo, akawa amekaa kama vile ani na yeye alikuwa akimngoja mtu. Sasa mimi bila pressure niliendelea kufanya kazi yangu huku sasa dakika zikisogea mdogo mdogo. Ikapita muda, ilipita kama nusu saa hivi, akaja kijana mmoja hivi na kukaa meza aliyokaa Tristan. Bila shaka ndio mtu aliyekuwa akimsubiria. Mtu yule alimsalimia Tristan na kumuuliza kwamba vipi, umemuelewa binti nini? Maana toka natoka huko naona jicho lako lote kwake. Tristan alitabasamu na kusema kwamba nimefurahi kuona namna alivyo serious na kazi. Unajua binti wa sasa kukuta yuko serious na kazi hivyo sio rahisi. Basi jamaa akajibu kwamba ni kweli kabisa, ndio maana Mr. Idris anajivunia sana kuwa na binti kama huyo. Tristan alishtuka na kumuuliza kwamba huyo ni mtoto wa Mr. Idris. Jamaa akamwambia kwamba sio mtoto tu, ni mboni yake. Tristan alitabasamu na kuniangalia tena. Mimi naye nikiwa sina hili wala lile, niliendelea na kazi yangu. Sasa msikilizaji, tukutane sehemu ya mwisho kuifahamu historia. Yaani hapo ndipo story inapoanza, na tunapokutana sehemu ya mwisho tujiulize ama tufahamu vitu vifuatavyo. Kwa mbali Tristan kaonesha kuvutiwa na Maida. Umeelewa? Je, atafuata hisia zake na kumfukuzia huyu binti Maida? Na je, Maida atakubali au Tristan naye atatumia changamoto yao kama njia ya kumpata? Haya, vipi kwa Zaini? Unafikiri safari hii atakubali kumwacha Maida aende kwa mwingine? Na vipi kuhusu baba yake Maida ambaye ni Mr. Idris? Unafikiri atakubali kumwozesha Sumaya kwa Jovin ili kuokoa kampuni yake? Na je, baada ya kumwozesha, je, Jovin na mama yake watafanikisha mpango wao? I say, mambo bado ni mengi na story imepamba moto. Nikuombe tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tukutane sehemu ya pili na ndio sehemu ya mwisho kufahamu hiki kisanga. Mtoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi na mtayarishaji wa hii simulizi Rita Story. Niseme tu Mungu awe pamoja nawe mpaka tutakapoonana sehemu ya mwisho ambayo ndio sehemu ya pili ya hii simulizi. Bye bye.